Welcome.
Ukiwa katika chaneli hii, usisahau kusubscribe,
Umo.
Haya, kusubscribe,
Mhm. Yep. Great.
kulike, kushare na kucomment.
Great. Viongozi wana maabara wanakarakana, naona mnakarakanisha hoja hapa. Je, Access Tech Help and Support iwe organization au iwe huduma au iwe kampuni? Unaweza ukajadili mjadala huu kwa mapana yake, yani unaweza ukajadili mjadala huu kwa kwenda mbele au kwa kurudi nyuma, kwa sababu ni kweli bado kuna issues nyingine ziko huko mbele. Leta mirindimo na minyukano ya hoja hapa mpaka raha inaleta raha kabisa. Yep. Ukiangalia jana nimetuma material ya kampuni, ya huduma na ya NGO. Yani ili ni kwamba uamuzi wowote ule utakao kufikia, kwa mfano tukiamua kwenda kwenye kampuni, watu wasiseme ah, hili si ni wazo la Muhewa. Ni kwamba watu mjielimishe vizuri kweli kweli, ili hilo wazo hilo ambalo unaliita la Muhewa na wewe uweze kuli own. Watu wakienda kwenye huduma msiseme ah, ya, hilo wazo la Baraka ndio maana tumeshindwa. Someni hapo ili mjielimishe kweli kweli, ili kama tungechagua huduma manake tusiseme tena hili ni wazo la Baraka. Tukichagua NGO msiseme kwamba ah, ya, hili wazo la Chawala ndio maana tumekwama bwana. Chawala alichagulia hilo wazo la organization ndio maana tumekwama. Someni ili muweze kujielimisha, ili tunapochagua kitu tuwe na informed decision. Yes. Kwa hiyo hapo tunaweza tukaendelea kujadili hapo. Tunaweza tukaendelea kujadili kama kuna kitu unaona hakiko sawa hapo uliza ili tuweze kwenda mbele. Tunajadili kwa kurudi nyuma kwa kwenda mbele, kwa kurudi nyuma kwa kwenda mbele. Kwa hiyo hata admin yeyote yule anaweza akajadili mjadala huu kwa kurudi nyuma kwa kwenda mbele. Kwa hiyo usishangae, yani usimshangae admin atakayetaka knowledge yoyote ile juu ya organization au juu ya huduma au juu ya company na kwa nini mmekuja na uamuzi huo. Usishangae kwa sababu naona kuna baadhi ya watu humu hawapo. Kwa hiyo tutawapa knowledge hiyo, lakini tutawaambia hebu refer hizo links hapo na sources nyingine, na yeye pia ana ruhusa ya kutafuta sources nyingine ambazo sio hizi pia, kwa lengo la kujihakikishia hiki ambacho sisi tunakidurusu. Yes.
Dokta, nitakuja, ngoja nipate muda kidogo, ila natamani tutakapotoka humu ndani kwenda kule public, basi tutoke na kitu hiki kimoja, asitokee mtu mwingine wa kuwa tofauti. Lakini all in all, niwapongeze wote na kazi zinazoendelea. Tupambane, tujikunje kunje, tufuane, tukamatane, yani tufinyangane humu ndani mpaka tufikie hatua ambayo tutatoka na uamuzi mmoja na kitu kimoja kitakachotuwezesha kutoka hatua tulionayo na kusogea hatua inayofuata tena yenye mafanikio makubwa sana. Asante.
Ya, kimsingi kuna mambo yalikuwa amewekwa pale juu, hoja za Ticha Baraka, majibu yakatolewa na mengine yakaja mengi mengi. Ticha Baraka akasema atakuja, lakini naona bado hajaja mpaka sasa. Sijui bado na yeye anaendelea kujifunza au anaendelea kutafakari. Ya, mimi nadhani kwangu mimi nilishaonyesha msimamo wangu na wapi hasa nilikuwa napendelea kulingana na hoja ambazo tulizijadili kule juu. Kwa end of the day tukawa tumefikia kwenye kampuni, lakini bado kulikuwa kuna maswali mengi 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 na majibu yakatolewa hapa, lakini nadhani bado kulikuwa kuna hoja za Ticha Baraka isema naye atakuja kuziweka hapa, naona bado hajaja. Kwa nadhani angekuja ili tuendelee na mjadala. Na wale wanaojifunza kwa kweli, yes, wangekuja ili watuambie kwamba jamani, mwenzenu bado najifunza au nimeshajifunza. Mtazamo wangu naona huu na huu na huu na huu. Yes, nadhani itakuwa vizuri zaidi. Haya basi, mimi nipo jamani.
Yes, wana maabara. Da, doctor. Thanks a lot, umeflow. Sasa nafikiri ni wakati wa chai, ukapata kikombe cha chai na mkate, halafu tayari tuendelee na mada. Shukrani sana. Lakini wakati unarudi, basi naomba uje Upitie pia hoja yangu hapo juu, kuna maswali yangu kama matatu hivi nimeyaweka hapo. Katika mijadala yote hayo maswali matatu hayajaguswa. Yep.
I say Mr. Baraka, nimeona ujumbe wako, kumbe umetiririka kama zaidi ya dakika 20 hivi. No, mwanzo nilikuwa sijauona huo ujumbe, ngoja basi nikaupitie, halafu tatafuta muda wa kuja kujibu maswali yako.
Access Tech Help and Support in Maabara. Mimi nashukuru Dokta, kuna kitu kimoja umesema tusishike mawili tusije tukapasuka msamba. Hilo nimelielewa vizuri, na nikifikiri juu ya mshika matatu sijui huyu atapasuka nini. Dokta, mimi nimekufuata vizuri sana, umefafanua kwa kina, bado umejibu maswali ya wadau yaliyokuwa yakiulizwa hapa na pale. Tena umeleta documents za kutosha. Misamuhewa kama proposer kwa kweli ameidocument vizuri hoja yake, ameleta documents ambazo zina support nafasi ya kampuni katika Access Tech Help and Support, na ameleta vitu ambavyo vinaieleleza kampuni na nafasi ambavyo itaweza kutoa huduma kwa watu ambao hawaoni kiteknolojia. Yote haya mimi nimeyakubali vizuri sana. Supporters nimewaangalia vizuri sana katika hoja zao za kusupport. Mr. Mangupa pamoja na Mr. Kabonge. Mr. Muzu nje yeye, kadiri nilivyozisikiliza hoja zote, yeye bado hajaamua. Madam Mashukura kakaa kimya kabisa, sambamba na Elias na Ruwaida. Hao wote wamekaa kimya. Hawanao wana yao wanayoyawaza. Mimi sijui wanawaza nini. Sijajua wanawaza nini, lakini wanayo wanayoyawaza. Sasa kuna hoja zangu mbili ambazo katika michango ya wenzangu mlioifanya hazijaguswa. Sasa nianze kwa uwasilishaji kwa njia hii hapa. Kwanza niwapongeze wote mliochakata mkachambua kwa kina mpaka kufika mahali kwa kweli tukubaliane na hoja ya kuanzisha kampuni ili na sisi walau tuwe na cha kuweka mfukoni. Hilo ndo lengo kuu. Kwa kweli nashukuru kwa wale ambao tulianza nao katika hoja tatu, baadaye mimi nikabalansisha kwa kuiondoa hoja yangu na kubaki kwenye organization, na kwa sababu zangu nilizonazo. Hapana. Baraka kama Etimaster ninasema kuwa kampuni hapana, tena hapana kabisa. Mimi kama Baraka bado naongeza hapana, hapana, hapana kabisa kwa kampuni. Mimi natamani tuendelee na programu ambayo ulishaanza kuisajili na ukafika 75% ambayo ilikuwa ndio inarani tu 80. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani tuendelee nayo hiyo, kwa sababu hatujaona hata kilichomo ndani. Mimi natamani tungefika mahali tukaamua kuimba ule wimbo fungua tuone yaliyomo ndani yake, kama kuna ya kutoa mwelekeo wa kufanya marekebisho au usaidizi wa hapa na pale au maboresho kwa ujumla. Lakini habari za kampuni Siko tayari kuondoka kwenye organization na kwenda kwenye kampuni kwa sababu ya hayo ambayo nitaeleza baadaye katika hizo hoja zangu ambazo nimesema hazijajadiliwa vile inatakiwa. Nafasi ya kampuni ni nzuri sana, tutapata pesa za kutosha, tutapata nafasi ya kuwahudumia hawa watu. Lakini mimi nimesema hivi, mshika matatu sijui atapasuka nini. Ninamaanisha kitu kimoja tu, pesa ni pepo, pesa ni shaitani, pesa ni washauri wabovu sana, na pesa husababisha dhambi nyingi sana. Dhambi zilizo nyingi chache kwa kutaja ni pamoja na tamaa, lakini pili, kubadili malengo uliyokuwa nayo na kufanya malengo yako mapya. Namaanisha nini? Kwamba hata marehemu Magufuli, Mungu amrehemu huko aliko, alisema wizara hii ya madini, yani mpaka sasa sijajua sasa nimpe waziri yupi. Jamani, hizi fedha au haya madini ni mapepo sijui. Maana kila anayeingia huko anakuwa mzuri kweli, lakini akishaingia analewa, anakuwa ni wa kusukuma tu, kama mwee anayeitwa Niangusage, sambi sote siwe sako, kwa sababu ya pesa. Tunaweza tukaacha kutoa huduma kama ambavyo tunafikiri sasa kwa sababu ya tamaa ya fedha. Baadaye huyu ambaye tunasema ni mnufaika amini usiamini, utafika wakati utasikia kwa kweli safari hii hali si nzuri ya kampuni yetu, kwa hiyo changieni kiasi hiki hapa ili muweze kupata huduma hii hapa. Mimi huwa narejea kwenye shirika la Kamara.
Kamara ni shirika ambalo lilianzishwa na wazungu huko likiwa linatoa huduma za kiteknolojia, lakini ilifika wakati cha kwanza tukaambiwa tuanze kuchangia internet vifurushi vile, lakini pili, sasa hivi kila utakachokihitaji kutoka kule Kamara kinauzwa kwa sababu tu ya kuanza kuingiza michango ambayo haina ulazima sana. Kwa hiyo ile kampuni baada ya kuonekana kwamba sasa kila kitu wanakiuza kule, imesizi, haifanyi kazi vile inatakiwa, japo kuna maeneo machache nasikia bado inafanya kazi. Kwa hiyo mimi binafsi, kutokana na hoja hiyo ya tamaa ya fedha, tutafika mahali tutabadilisha malengo. Hicho kipengele tunachokiona kwamba huduma tutatoa na biashara tutafanya, lazima kimojawapo kitasizi. Na sasa nije kwenye hoja zangu zingine ambazo anasema hazijajadiliwa. Moja ilikuwa ni kwenye uanzishwaji wa kampuni. Ili uwe na sifa ya kuanzisha kampuni ni kiasi gani kinahitajika? Hilo halijaangaliwa. Lakini la pili, tunapataje shareholders na tutawa maintain vipi? Maana kampuni, kumbuka, ni mtu huyo ana uwezo wa kukushtaki. Ameingiza hela zake milioni 200, anataka baada ya miezi miwili mitatu avute keshi yake kama faida iliyopatikana. Ameingiza milioni 200, anajua ndani ya miezi mitatu mtakuwa mmeuzauza walau hata kamilioni 50 kake atavuta. Alafu wewe unaambia oh, nimeuza nipata kama 300,000 tu, akutupa jela. Mwizi mkubwa wewe, unatumia hali yako ya kutokuona kufanya utapeli. Hiyo ndio hoja ya pili ya kuwa maintain wale shareholders, maana I'm sure sisi hatuna kitu kwamba eti sisi tutamiliki humu ndani 51% ya kampuni yetu alafu 49% tumwachie shareholder. Hatuwezi, hatuna kitu sisi, tutakuwa ni uongo tu. Na hoja ya mwisho ndo hiyo hapo, tuna nini? Na je, kama tunategemea kuanzisha kampuni kwa kiasi ambacho tutakachotakiwa kukitoa, are we able? Tuna uwezo wa kupata hicho kiasi? Mimi kichwani kwangu sina matatizo, hata tungepata majibu yote ya maswali yangu haya, kwa sababu tu mpango wa huduma hii au mpango wa kuanzisha chombo hiki, lengo kuu ilikuwa ni spiritual service za kiteknolojia. Hapana, siwezi kukubaliana na kampuni hata kidogo.
Aim yetu tangu mwanzo ni kutoa huduma, ni kuhelp na kusapoti. Sasa kwa sababu tunahitaji na watu wengine watusaidie, tutaomba misaada waje watusaidie namna ya kuhelp and support wasioona wote wa Tanzania katika kompyuta na teknolojia saidizi. Sasa tukisema kwamba tunataka kupartner nao ili tufanye nao biashara, yani biashara ya kuwahudumia au wasiona, hapana.
Mimi natamani nikienda pale kwenye kampuni ya Emmanuel nimwasilishie ya kwamba kule kuna MC na Mangupa, MC Milanzi na Zetewa wana shida ya internet. Tumepata ufadhili, tumeshafunga internet. Internet hiyo imeshafika mpaka nyumbani kwao. Kilichobaki ni huduma ya kulipiwa internet. Tunaomba mheshimiwa, katika sehemu unayorudisha kwa jamii, basi uwasaidie hawa watu kuwalipia internet yao shilingi 50,000 tu kwa mwezi. Samuel anasema sawa sawa, mimi nitatoa hiyo huduma. Kama atakuwa na masharti, anaweza kaweka masharti kwamba mimi nitatoa huduma, lakini nitaweka na matangazo yangu ya kampuni yangu hapo. Kwa hiyo matangazo yangu yatakuwa na pop up kwenye mtandao. Tayari hapo tumetoa huduma. Lakini kwamba tutafanya mauzo, tu supply fedha kwa wale shareholders hela yao, na kisha tukipata kile kidogo tujilipe na sisi wenyewe, alafu kinachosalia tukatoa huduma, utakuwa uongo nionavyo mimi. So kwa kifupi ni hoja zangu hizo tatu. Kwanza, kiwango kinachohitajika kwa ajili ya kufungua na kusajili kampuni na kuanza kuendesha, kwamba ianze kufanya kazi. Hiyo ni ya kwanza. Humo ndani kuna jumlisha usajili, kuna jumlisha mtaji wa kwanza nao, pamoja na malipo ya leseni, ofisi na mambo mengine yanayohitajika. Hoja yangu ya pili ni juu ya shareholders, kwa sababu hatuwezi kuendesha wenyewe, tunategemea kwamba tuwe na shareholders ambao watairani hii kampuni yetu. Tunawapataje? Sustainability yao tutailindaje? How can we manage them and their requirements? Kama nilivyoeleza hapo juu kwamba mtu yuko tayari kuweka milioni 100 yake, Lakini anategemea mwezi ujao aone kuna 200,000, 300,000 au hata 100,000 aione pale, awe able. Na mwisho kabisa katika hoja hizo, spirit ya kujitolea kwa ajili ya hawa watu wahitaji ambao Mungu ametupatia tuwahudumie, it is leading to be cancelled, yani inaelekea kufa, kifo cha kawaida tu. Kwa hiyo mimi kama Baraka bado nawarudisha nyuma, kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine, ndio maana nilichelewa kuingia huku. Lakini namshukuru kaka Muzu nje kwa sababu alitengeneza retain kidogo ili walau na sisi wengine tupate nafasi, na mawazo yake ni mazuri sana. Unajua utu uzima nao dawa. Si vijana bwana, tuna tabia ya kwenda faster faster. Mimi naona hivi na hivi, lakini akija mtu mzima hapo anakuelekeza, Baraka, usifanye hivyo, fanya hivi, nenda hivi, fanya hivi, na kweli mambo yanakuwa. Hata jana wakati tunafunga mradi tuliokuwa nao hapa, kaambia ehe, fundi, hebu njoo hapa. Sasa sijui kuna nisumbua sumbua hapa nini? Oh, hela sijui nimeona haya. Shamaliza hela yako. Na ndai kuna brother mmoja akasema, Baraka hatumalizagi hivyo. Fundi nikasikia, kweli bwana. Mwelekeze mwenzio bwana. Kweli kabisa huyu ni bosi wako, lakini yani Baraka bwana ana shida kidogo huyu. Bado ana hasira. Akasema okay sawa. Hebu twende tumalize basi hiyo hoja. Akawashukuru wale jamaa, akawaomba msamaha pale tulipokwazana, lakini na wao pia wakasema bwana, tunaomba tusamee pia eneo ambalo tumekwazana. Tukawa tumemalizana hivyo, tukaagana, tukapeana mikono. Lakini mimi nilikuwa na hasira kwa sababu mafundi wamenipotezea muda mwingi, wamenisumbua, wengine wamekuwa na kauli za ajabu kwa sababu wao ndo wataalamu na mimi siwezi kupanda huko juu kwenye jengo. Yani basi tu. Kwa hiyo nilikuwa nachagiza tu kwa eneo hilo. Sina maana kwamba waliotangulia kujadili hilo huko juu ni vijana, hapana. Unajua ndio tulio wengi tuliojadili hapo juu ni vijana, lakini Dr. Chawala yeye aliweka free, yani tunaita free acceleration, kwa maana kwamba kila mmoja atiririke anavyoona na mawazo yake anavyoyaona. Kwa hiyo ameonesha, alituwekea tu picha. Ni sasa na maji, unachora tu mfereji, alafu naruhusu maji yaendelee kutiririka. Ndicho alichokifanya dokta. Kwa hiyo dokta simjumuishi kwenye vijana ambao ndo sisi, hapana. Hayupo. Sasa sisi vijana bwana tuna tabia kwenda haraka haraka na kufanya uamuzi. Hatutaki kupoteza muda mwingi. Lakini wenzetu wa umri mkubwa kidogo wana tabia ku buy time kwamba hebu tuone hili hapa tunalimalizaje, hiki hapa tukifanya hivi madhara yake nini, faida yake nini, tukifanya hivi hasara yake nini, faida yake nini. Kwa hiyo wanaenda wanaenda wanachakata, yani ni kama kuna bureaucracy fulani hivi, lakini kuna faida zake, kwa sababu akitoka na kitu, atakapotoka na kitu, alo, hicho kitu chake kinakuwa konki kuliko maamuzi yetu sisi vijana. Hivi kumbe tulifanya hivi, tunaanza kurudi nyuma. Ngoja bwana, hata kama tulikuwa tunajenga nyumba, au ukuta ngoja tuvunje kwanza, usogee nyuma kidogo, ku ushavunjwa, tunaanza kusogeza nyuma kidogo. Kwa hiyo mimi hoja zangu ni hizo hapo juu, na sikubaliani na kampuni. Natamani ile roho ya huduma, roho ya diakonia kwa ajili ya kuwahudumia hawa watu. Hata unapoimba huo wimbo moyoni mwako, una feel happy kuliko kusema kwamba ngoja nitauza vitu fulani, kitakachosalia ndo nitatoa huduma huko. Huo uongo, hatutafanya hayo. Ni machache kwa leo, na nitaendelea kujirekebisha kadiri hoja zitakavyonishawishi. Lakini kwa sasa nimepitia maandiko yote aina tatu ya huduma ya kampuni pamoja na maandiko ya organization, nikafikia hatua hiyo. Mimi bado kwenye kampuni.
Mimi binafsi kama mnasema itakuwa kampuni, kwa kweli mimi hapana, nitaondoka. Muendelee kujadili wenyewe. Mimi kwa kweli habari za kampuni kufanya biashara hapana, hapana kabisa, hapana.
Ya, habari ndugu viongozi. Ya, nimekuwa na Mr. Baraka. Sasa labda nifafanue kidogo. Hata mimi hapo kabla nilikuwa niko upande wako kama wewe, na nilikuja kusema hapa pia ndani ya kundi hili la viongozi hapa. Yes, lakini baadaye nilipokuja kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwa Mr. Mhewa na wadau wengine wa ACTHES waliochagiza chagiza, na mimi bado nikaunga mkono Kwenda kwenye kampuni. Kwa kifupi, walisema kwamba Access kwa mfano inapokuwa kampuni inaweza kufanya vitu vyote. Inaweza ikafanya biashara hapo baadaye, lakini pia inaweza ikafanya kama vile ambavyo jina lenyewe Access Tech Help and Support, inaweza pia kutoa msaada, kusaidiana kama ilivyo Access Tech Help and Support, kama ilivyo maana hiyo. Pia ukiwa kampuni unaweza ukafanya hivyo. Lakini pia katika biashara sio kwamba yatakuwa yanauzwa masomo kama ambavyo ilivyo kwamba tunawauzia watu masomo wasio na wenzetu. Hapana, viko vingi vya kuweza kuuza hapo baadaye kwa kadri itakavyokuwa hii kampuni. Kwa hiyo kwa ufafanuzi ule, wengi tukatosheka kwamba okay, kumbe basi twende kwenye kampuni. Hebu ngoja sijui kama nitaziona hapa karibu zile voice note zilizofafanua hayo, nisogeze hapa chini. Lakini pia kama una nafasi unaweza kurudi juu kidogo, zipo voice note ambazo zimefafanua vizuri zaidi. Access inapokuwa kampuni inakuwa ina uhuru wa kufanya mengi zaidi kuliko tu inapojikita katika eneo moja tu la kutoa huduma pekee. Lakini kumbe inapokuwa kampuni inaweza kufanya yote mawili, inaweza kutoa huduma kama tunavyofanya, lakini hapo baadaye inaweza pia ikawa inafanya biashara, na biashara hizo sio za masomo au ujuzi kama hivi tunavyoendelea kusaidiana. Kwa uchache ni hivyo.
Brother Namangupa, unafikiri kuna kuziforward tena zije hapa chini? Hapana, ninazo zote humu humu. Mimi huwa siache hata moja, iwe ni linki, iwe ni nini. Mimi mara nyingi ambavyo huwa sipendi sana kuvipitia ni videos. Videos bwana, mara chache sana kufungua, sababu zinanimalizia sana MB. Lakini humu ndani kulingana na umuhimu wake, kila kitu nimepitia. Yeah, kwa hiyo usijali kaka Namangupa, kila kitu nimepitia. Nikushukuru kaka Namangupa, nimepitia message zote sasa ndani ya maabara, lakini pia halo nimecheza na linki, nilikuwa na kifurushi changu hapa cha Ungu na kweli kimenisaidia saidia, na nilifikiri labda ni kitu kidogo, kwa nikasema ngoja nipitie afu nitarudi kutoa mchango wangu. Wewe, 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 people worked hard, sio mchezo. Kwa kweli niwashukuru na niwapongeze kwa hayo yote mlioyafanya humu ndani, yani barikiwa mno. Yote haya ni mawazo mema na yote hakuna la kubomoa hapa, yote ni ya kujenga, yote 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 ni ya kujenga. Sasa tunajengaje? Tunajenga kwa kunyoosha. Unajua ukiweka tofali, mwingine anaweza kaambia hebu weka lati hiyo ndio itakupa vizuri, usitumie pima maji peke yake, weka na lati ili ikupe kwa urefu zaidi. Kwa hiyo ukiweka lati, kumbe hapa nagonga kidogo pa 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 pa, inanyooka inakuwa vizuri. Kwa hiyo hakuna aliye na mpango wa kubomoa humu, wote tunajenga nyumba hii moja ya Access Tech Help and Support. Tunaijengaje? Ndio hivyo. Nimeona utamu wa kampuni, lakini sio malengo ya Access Tech Help and Support. Na ndio maana hata ukimwangalia dokta wakati anataka kusema juu ya logo, ameeleza wakati anataja ule moto pale chini, baada amesema kutoa huduma bure. Hakuna kampuni inatoa huduma bure, haipo. Haipo dokta. Kwa kweli nimepiga kazi, yaani mpaka nahisi kama kuna usingizi hivi muda fulani, nafikiri nitalala tena, maana ule muda nikafanya kazi nikaona akili imechoka, nikaacha. Kwenye saa 8:30 hivi nimeamka mpaka saa hizi ninavyorekodi hizi, baada ya kuwa nimemaliza kazi zote zilizomo humu ndani. Sasa naenda Access Tech Help and Support nikaona yaliyojiri kule.
Yes, Mr. Baraka na hapana nyingi juu ya uanzishaji wa kampuni. Mr. Baraka, sipati picha. Naona umekunja uso namna ile kwamba yani hawa jamaa wanataka kuanzisha kampuni, yani ili kuanzisha biashara kusudi tuwauzie watu wasioona hizi huduma. Yani hapana, hapana, hapana. Yani hapana, sikubali. Unapiga na kishindo kabisa, sikubali, sikubali kabisa. Na kama hali ndio hii ni afadhali mimi ni quit, niwaachie huu mjadala wenyewe waendelee kujadiliana. Yes, lakini kwa kadri ulivyoendelea kujielimisha ukagundua okay, kumbe huduma zitaendelea kuwepo, huduma zote zile, huduma zile za bure. Yes, huduma za bure kwa ajili ya wadau wetu, na hilo ndio lengo. Na kama ulivyosema mwenyewe, hakuna mtu anabomoa, lakini pia usipate wasiwasi juu ya mawazo unayotoa, liwe ni wazo la hapana, liwe ni wazo la ndio, liwe ni wazo neutral, wote watu wote hapa tuna lengo la Kujenga, kwa sababu anayesema hapana maanake yeye kuna kitu fulani ambacho anaona ni bora zaidi, anakiamini juu ya utoaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu na wasiona. Anayesema ndio, naye kuna kitu fulani anakiamini kizuri zaidi juu ya utoaji wa huduma. Mtu ambaye yuko neutral naye kuna vitu fulani ambavyo anaviamini, au labda anakuwa yuko katika hali fulani ya njia panda mpaka atakapojielimisha zaidi. Kwa hiyo kama ulivyosema mwenyewe Mr. Baraka, hakuna mtu mwenye lengo la kubomoa, na hizo hapana zako maana yake wewe kwa kweli inaonyesha namna gani ulivyo committed kwa watu wenye ulemavu. Hutaki mtu mwenye ulemavu yani kama hivi anyanyasike. Ehe, lakini pia kuna hali fulani ile ya ulemavu wake tena, alafu mnakuwa mnamuuzia huduma hivi na nini. Yes, wewe ni die hard kwa kweli kwa persons with visual impairment. Yes, lakini kama alivyokujibu na Makupa na jinsi ulivyojielimisha mwenyewe kwa kusoma hizi jumbe, yes, huduma tena za bure bado zitaendelea kutolewa ndani ya kundi letu. Yes, kwa hiyo nimependa sana mchango wako, na sisi hatukuachi bwana, na wala hatutaki uondoke kwenye huu mjadala, lakini pia hatutaki uondoke kwenye uadmini, lakini pia hatutaki uondoke kwenye Access Tech Help and Support, kwa sababu wewe umekuwa mdau mkubwa sana wa Access Tech Help and Support, lakini mdau mkubwa sana katika maadmini, lakini pia umekuwa mdau mkubwa sana katika huu mjadala. Yani huu mjadala umefika hapa kwa sababu pia ya mawazo yako pamoja na mawazo ya watu wengine, lakini pia na wewe kuna mawazo yako uliyatoa juu ya huduma, hali ambayo sasa ikanifanya mimi niweze kutafuta kwenye huduma huko kuna nini. Kwanza mwanzo mimi nilikuwa na wazo juu ya organization tu. Lakini baada ya kuleta hili wazo huku nikaona kuna issue ya huduma, lakini pia nikaona kuna issue ya kampuni. Kwa hiyo umenifanya niwe inquisitive Mr. Baraka kuangalia kumbe kuna issue ya huduma hapa. Na Mr. Mwewa naye akanifanya niwe inquisitive juu ya kampuni. Na ndio maana unaona nimetuma links nyingi. Yes, links nyingi nyingi. Yes, ili watu tujielimishe sasa. Ili tuwe na zile informed decisions, yeah. Tuwe na uamuzi lakini wenye taarifa, sio tunakuwa na uamuzi kwa mazoea. Maana kuna uamuzi fulani wa mazoea kwamba kwa sababu mimi nimekuwa nikiishi kwenye organizations, basi nasema NGO ni better. Kwa sababu mimi nimekuwa nikiishi kwenye huduma, basi nasema huduma ndio better, na yule aliyeishi kwenye kampuni anasema kampuni ndio better, lakini unakuwa huna informed decision au informed information, informed knowledge. That's it. Sasa usikimbie, usikimbie, kamata, kamata, shika huyo, kamata Mr. Baraka. Hatutaki uondoke bwana. Huu ni mnyukano tu wa mawazo ambao unajenga. Asante sana. Baraka na wasiwasi nyingi juu ya kuanzishwa kwa kampuni. Kwanza ameanza hoja yake kwa kuanza na paradox. Anasema dokta, kuna muda ulisema kwamba mtu akishika vitu viwili viwili atapasuka nini ule? Sio msambwa nda msamba. Yes, atapasuka msamba. Sasa hivi tunapotaka kuanzisha kampuni, sio pia tunataka kushika vitu viwili viwili? Mnataka kutoa huduma hapo na kufanya biashara kwa kutegemea faida. Hiyo sio kushika vitu viwili viwili? Na hapo vipi, hamtapasuka huo msamba? Sio msambwa nda. Ameanza na hiyo paradox. Ni kweli nilisema hivyo, nilikuwa nikimjibu Salum Kabonge kama sijasahau sana. Ye, Salum Kabonge alisema vipi, si tunaweza tukawa na kampuni na organization? Mimi nikasema inawezekana. Yaani unakuwa na kampuni inaitwa Access Tech Help and Support, alafu unakuwa na organization hiyo hiyo inakuwa inaitwa Access Tech Help and Support. Utakuwa unatumikia mabwana wawili. Huku organization inakutaka, huku kampuni inakutaka, inawezekana, lakini huwezi kuwa na a company within an organization. Sidhani kama sheria iko hivyo pia. Yaani kwa mfano ukiwa na Access Tech Help and Support, utakuwa na Access Tech Help and Support organization, lakini pia utakuwa na Access Tech Help and Support labda company limited. Kwa hiyo mtakao kuwa mnajua kwamba Access Tech Help and Support ni kitu kimoja, ni nyinyi mlioanzisha. Ehe. Lakini sheria na mamlaka watakuwa wanajua kwamba kuna Access Tech Help and Support kama NGO na Access Tech Help and Support kama kampuni. Lakini tukifanikiwa kuanzisha Access Tech Help and Support kama NGO na Access Tech Help and Support kama kampuni, itakuwa ni nzuri. Itakuwa ni nzuri kwa sababu tutakuwa tunaweza wa kuenjoy benefits za organization, kwa sababu tutaweza kufadhilika. Lakini pili, tukianzisha Access Tech Help and Support kama kampuni, ina maana tutaweza pia kuenjoy zile faida za kuwa kampuni. Maana yake ni kwamba tutaweza kufanya biashara na taasisi mbalimbali za kiserikali, lakini pia na watu binafsi na kupata faida. Kwa mfano, inatokea tenda hivi fulani, basi na nyinyi mnakuwepo katika kukompeti ile tenda, lakini huku mnaendelea kuwahudumia watu wasiona for free, kwa Sababu sasa hivi kama unavyojua tena Tanzania kuna makampuni machache sana yanayofanya shughuli za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine serikali inapotafuta makampuni kama hayo ya kufanya nayo kazi inayakosa. Kwa hiyo ina maana tukianzisha Access Tech Help and Support kama kampuni hapo baadaye tutapata hizo faida, lakini itakuwa very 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 busy, kwa sababu kuanzisha tu kampuni yenyewe inatakiwa kuwa very committed, very committed kweli kweli, kwa sababu ni mambo ambayo yanatakiwa kuwa active sana, yani haitakiwi kulalalala hivi. Lakini bado anajiuliza Mr. Baraka kwamba hata hiyo kampuni si ndio kule kule unashika vitu viwili? Maana hapo utafanya biashara kwa kutegemea faida, lakini pia utakuwa ukitoa huduma. Huoni kwamba hapo kuna moja litapotea? Na hasa wasiwasi yake ni kwamba ukifanya biashara na kutoa huduma, basi ule moyo wa watu kutoa huduma zile za kiroho, zile za kiteknolojia, basi ule moyo utasizi. Na kwa nini utasizi? Kwa sababu watu sasa watakuwa na tamaa ya fedha, watakuwa na tamaa ya fedha hapo. Kwa hiyo wataacha kutoa huduma bure kama hivyo ilivyo kutoa huduma bure, halafu watakuwa wanatamani kupata ile faida, watakuwa wanataka kuuza sasa zile huduma kwa wadau, kwa wanufaika yani. Lakini yeye angetamani sana tungekuwa na organization hivi, NGO. Kwa hiyo sisi cha kufanya ni kwamba tungekuwa tunawategemea wafadhili tu na kwenda kwenye makampuni kadhaa ambayo wao wanatoa ile social corporate, wanawajibika kwa jamii, na kwa hiyo hayo makampuni watakuwa wanatusapoti sasa sisi, watakuwa wanatusapoti pale tulipoishia. Nafikiri nilimuelewa hivyo, lakini pia anasema, unasema utatoa huduma za bure wapi bwana, haiwezekani. Yes, sasa huo ndio wasiwasi wake wa kwanza. Sasa huu wasiwasi wake wa kwanza, kwanza nijibu hivi kwamba yani duniani kwa kawaida huwa tunauza vitu viwili tu, aidha tunauza huduma, lakini pia tunauza bidhaa. Yes, tunauza huduma au bidhaa. Huduma inaweza kuwa ni kitu ambacho ni intangible, hakionekani wakati mwingine kwa macho, lakini bidhaa ni kitu kinachoonekana. Lakini ukisoma na ukaangalia sources mbalimbali utagundua kwamba kama kwenye kampuni kuna huduma, yani unaweza kutoa huduma za bure, lakini pia unaweza ukafanya biashara pia. Sio kwamba kwa wewe kuwa na kampuni maanake unakataza kucollaborate au kushirikiana na makampuni mengine au taasisi nyingine ili wakupe msaada wa wewe kuendelea au kukusaidia katika jambo lako fulani la kikampuni au la kuwasaidia watu wenye ulemavu. Hata kama ukiwa una kampuni bado unakuwa unaweza kutafuta mataasisi mengine na ukawaomba msaada na wakusaidia. Unaona makampuni kama NV Access Limited, jamaa wanaishi kwa donations tu bwana. Jamaa wanaishi kwa donations tu. Makampuni kama Freedom Scientific yanayotengeneza JAWS pia nao pia sometimes wanatafuta misaada kwa watu wengine. Ukiangalia makampuni kama NV Access, wao wana cooperate na makampuni kama vile Nippon Foundation, wana cooperate na Google. Yes, ili haya makampuni yaweze kuwasaidia hawa ili waweze kutekeleza malengo yao. Kuwa na kampuni ina incorporate needs, yani yale mambo yaliyopo kwenye organizations yatakuwepo. Yale mambo ambayo yapo kwenye huduma yatakuwepo, na yale mambo ya kikampani, company yale ya kibiashara yatakuwepo. Lakini pia lengo letu sisi pia baadaye ni kuanzisha kampuni. Kwa mfano niliuliza lile swali kwamba hivi tukianzisha organizations baadaye tuweze kuanzisha kwa kampuni, baada ya kuona kwamba kampuni pia ina manufaa yake, nikajibiwa kwamba yes, inawezekana. Sasa kama inawezekana, kwa nini tusiende moja kwa moja kwenye lengo kubwa la kuanzisha kampuni, ili wakati tunaendelea kwenye uogeleaji wa kutoa huduma bure, huku tu tunafanya sasa utafiti wa biashara gani na namna ya kuzifanya biashara hizo katika kampuni. Sasa sisi kwenye kampuni yetu endapo tutaianzisha, kwa hawa wanufaika tutakuwa hatuwauzii huduma, yani kama ilivyo sasa hivi, kwa sababu kundi la Access Tech Help and Support litakuwepo na huduma kama hizi za kutengeneza masomo na nini na nini, hizo hatuwezi tukawauzia wadau. Ina maana kwa hawa wadau tutakuwa tunatoa huduma bure, lakini tutakuwa tunawauzia huduma akina nani sasa? Tutakuwa tunawauzia huduma mataasisi. Kwa mfano, kuna taasisi moja hivi labda ya mzungu au wizara fulani hivi labda ya Information Communication na Technology, wanakuja kwako wewe sasa kama kampuni, wanakwambia bwana, sisi tuna jambo fulani hili tunataka tuwahudumie labda watu fulani, let's say wasioona walioko sehemu fulani. Sasa hapo unakaa na hiyo taasisi alafu mnajipanga, wewe utaeleza kwa huduma hizo zingekuwa na gharama kadhaa, lakini baadaye pia tunaweza sisi pia tukawa tunauza bidhaa kama vile Perkins Brailler, tape recorders kwa mfano, kompyuta, hata simu na bidhaa nyingine ambazo zitajitokeza kipindi hicho. Hizo bidhaa ndio tutakuwa tukiziuza.
Sidhani kama unaweza ukatoa Perkins Brailler bure, labda hiyo Perkins Brailler iwe tayari imeshakuwa subscribed na watu wengine. Yaani kuna watu wameiruzukisha, wametoa ruzuku hapo, wametoa ruzuku, halafu wewe sasa unakuwa unaweza kuwapa watu bure. Lakini tutakuwa tunauza bidhaa, lakini huduma tukiziuza hatutawauzia hawa wanufaika. Huduma tutawauzia mataasisi zaidi. Kwa mfano kama hawa watu wa NVDA, yes, unaona watu wa NVDA, sisi hatulipi chochote kwa kutumia NVDA. Japokuwa pale huwa kuna masharti ya kudonate, donations, donate. Nadhani huwa tunaruka pale not now wakati tuna install NVDA au tunapakua NVDA. Ukishapakua sasa unaanza kuinstall. Eneo la donations unasema not now. Unatumia huduma sasa pale ile ya NVDA lakini bila malipo. Haya, sasa hivi kwenye kundi letu la Access Tech Help and Support tunatoa huduma bure na hali hiyo itaendelea. Haya, angalia kwa watu kama BHP, maana ulikuwa una wasiwasi pia kwamba hivi kuna kampuni ambazo zinatoa huduma bure kweli? Halipo, lakini nakwambia kuna makampuni kama hayo BHP. Sisi kazi yetu ni kwenda kwenye website pale na kujidownloadia na kujipakulia tu, yani unapakua tu maprogram kwa kadri unavyotaka, lakini ujue hapo kuna watu waliohenyeka hapo eh. Lakini pia tumejiunga kule Telegram kwa watu wa BHP, tunauliza maswali yetu na kujibiwa bure. Kwa hiyo mimi naamini kwamba bado inawezekana kutoa huduma bure kwa wanufaika. Kwa makampuni mengine na mataasisi, hao tutawauzia, lakini kwa wanufaika bado ule moyo wa kutoa huduma bure lazima utakuwepo. Ukiona huo moyo umesizi, basi ujue huyo mtu yani hata sasa yeye hana moyo huo, maana inawezekana tupo humu ndani. Ukiona moyo huo umesizi, usidhani kwamba ndio utaanza kusizi kwa sisi kuanzisha kampuni. Ujue huyo mtu hana moyo huo from the beginning, hana huo moyo wa kuwapa watu huduma bure, kwa sababu tupo pia, tupo watu wa namna hiyo. Yani wewe kumsaidia mwenzako unaona kama vile it's a grave mistake, yani kama vile umekosa kitu hivi. Yani kumpa mtu huduma bure unaona kama vile umekosa sijui nini, yani kama vile ni jambo ambalo haliwezekani. Haiwezekani wewe ukatumia muda wako mwingi kutengeneza masomo hivi halafu ukatoa hilo somo bure, unaona yani moyoni unaona yani haiji. Sasa ukiona mtu wa namna hiyo, maana yake hiyo hali yani ipo, yani ndivyo yalivyo, yani ndivyo yalivyo, lakini haitakuwa kwa sababu ya kuanzisha kampuni. Kama mtu una moyo wa volunteerism, una moyo wa kuwahelp na kusupport watu wengine, basi moyo huo hautakufa hata kama utaanzisha nini. Yani hata hizo huduma hizo bado utazitoa bure bila kujali kwamba hicho unachokianzisha ni kitu gani. Ya, kwa hiyo kama nilivyokuambia hapa, sisi tutawauzia makampuni. Kwani kwa mfano mimi ninavyofanya, unaona ninatoa huduma kwa wanufaika bure, lakini yanapokuja makampuni au hata vyama labda TLB au Wizara ya Elimu au nini, wanapokuja kuni approach wananilipa. Wanapokuja kuni approach kwamba bwana, hebu tunaomba ukatufundishie watu wetu sehemu fulani, wananilipa. Au anaweza akaja mtu hapa binafsi kwangu, sasa anakuja mtu binafsi, bwana, naomba unifundishe hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Akisema kwamba nitakulipa, okay, ninaweza nikakubaliana naye, lakini nitaangalia pia uwezo wake. Utaangalia pia uwezo wake, yeye anaweza kukulipa nini kwa kile kidogo chochote atakachokitamka, basi utaangalia sasa we mwenyewe. Lakini kwangu mimi wanufaika mara nyingi huwa si watozi huduma. Kwa hiyo ndivyo kampuni yetu itakavyoenda. Wanufaika hatutawatoza, ila tutakuwa tunatoza au tuna wachaji haya makampuni na mataasisi yatakayokuja ku approach. Kwa hiyo huo moyo usife, na naomba usife hata kama tukianzisha kampuni. Usife kwa sasa, tuendelee kuwapa wanufaika huduma, lakini pia usife hata pale tutakapoanzisha kampuni yetu. Kwa hiyo haitatokea kwa mfano kama vile ulivyosema kuwachangisha changisha watu ovyo kama ilivyo kampuni ile ya Kamara. Kwamba bwana, sasa kampuni yetu imeenda, zile huduma ambazo mlikuwa mnatoa bure inabidi kuendelea kutoa bure vile vile, yani isibadilike kitu. Lakini nyinyi faida yenu nyinyi mnaipata wapi? Mnaipata kwa kuongea vizuri na hao mataasisi na kuuza bidhaa mtakazokuwa mkiuza kipindi hicho. Kwa hiyo nafikiri huo wasiwasi nimeuclear. Yeah. Lakini unajiuliza hivi ni kiasi gani cha fedha kinahitajika ili kuanzisha kampuni, kusajili, kununua leseni na hivi, yani mtaji kwa ujumla ni kwa kiasi gani? Lakini okay, sisi je tuna nini? Sisi tuna nini? Yani tukishajua hicho kiwango, je tutaweza kuchangia kweli? Kuna linki hapo moja nimeituma hapo ndani ya kundi letu hili la maabara na karakana ya Access ya gharama za kusajili kampuni. Inategemeana sasa na kampuni ambayo wewe unataka kusajili ina ukubwa wa namna gani. Kuna kampuni ndogo, kuna kampuni ya kati, kuna kampuni kubwa, kwamba kuna gharama za kusajili kampuni. Kwa mfano, kama kampuni yako ni ndogo, unaweza kusajili kwa gharama za shilingi Kuanzia 200,000. Hebu angalia hii, kuanzia 200,000 mpaka 1,000,000. Lakini kama unataka kuwa mtu wa katikati hapo kuna gharama za shilingi 1,000,000 mpaka 5,000,000, lakini pia kuna 5,000,000 mpaka 20,000,000, lakini pia kuna 20,000,000 mpaka 50,000,000, lakini pia kuna 50,000,000 na kuendelea huko, kutegemeana na ukubwa wa kampuni yako na uwezo wako wewe. Hizo ni gharama tu za kusajili kampuni ya, lakini bado pia utahitaji kupata leseni kama ulivyosema, bado utahitaji kupata ofisi. Lakini mara nyingi unapotaka sasa kuanzisha kitu usiwasiwasishwe na gharama. Kwanza tengeneza wazo lako vizuri. Yaani kama ulivyoona namna Access Tech Help and Support ilivyoanza, imeanza bila fedha na sasa sisi tunatoa sasa huduma kwa kujitolea. Yes, imeanza bila fedha na tunaendelea kutoa huduma kwa kujitolea. Ina maana sasa hapo mtaji ni sisi wenyewe, si ndio? Mtaji wa kuifanya Access Tech Help and Support iende na iendelee kufanya kazi, mtaji wake ni sisi wenyewe. Kwa hiyo mtaji wa kwanza ni wewe mwenyewe na wazo lako na namna unavyoweza kulidraft hilo wazo. Sasa kama sasa hivi hapo unaona hatuna mtaji, na hapa wewe una wasiwasi juu ya kampuni mbona bado hujaniuliza kwamba wewe Mr. Chawala ulipoanzisha hiyo, ulipoanza usajili wa hii Access Tech Help and Support kama NGO, ulidhani mtaji wako utakuwa ni nini? Na lenyewe lilitakiwa kuwa swali. Mbona umeanza tu bila tawala kujua gharama za usajili, hujajua members wako ni nani? Mimi nimeanzisha tu, nimeanza tu usajili, lakini nilijua nitapata support kutoka kwenu maadmini, lakini na wana Access Tech Help and Support kwa ujumla wao. Hao ndio mtaji wangu kwa sasa. Kwa hiyo tumekuwa na hili wazo sasa la kampuni, lakini unasema tuna nini sasa? Yani nini kitatufanya sisi tuweze kupata hata hiyo hela tu? Maana mimi nimeanza kusajili hapa nilipo hata 200,000 sina ya kuanza, either ungekuwa usajili wa organization au wa kampuni, sina hapa hela, sina hela yani sina, niko bare. Unaweza kusema labda kusajili NGO ni gharama ndogo. Kuna NGO moja tulikuwa nasajili hapa mpaka sasa hivi imeshakula kama 900,000, inakwenda 1,000,000 kwenye kusajili tu, inakwenda kwenye 1,000,000 sasa, na hiyo ni kwenye kusajili tu, na hiyo ni NGO. Lakini sasa hiyo hela hiyo ni NGO au ya kampuni sina. Sasa tuna nini hapa? Sasa unasema tutapataje huo sasa mtaji? Na je, sisi tutaweza kuchangia? Kuchangia au kutochangia, sasa hiyo ni willing ya mtu mwenyewe, being ingekuwa organization au kampuni. Yaani inategemeana na wewe mwenyewe wazo lako limejiorient kwa namna gani. Kuchangia huwa ni wazo la mtu yeye mwenyewe, anaona hichi tunachokianzisha kiwe ni organization au ni kampuni, kitakuwa na future ipi au itamlipa vipi. Bana, kuna watu wa namna mbili hapo. Kuna wale risk takers ambao wao watachangia tu bila kujali kwamba huko mbele patakuwa na nini, lakini kuna wale ambao wanataka kwanza vile vitu viive alafu ndio wachangie. Sasa hapo ni ngumu kweli kumcategorize kwamba kila mwana Access yuko wapi, ila tutakuja kuona kule kwenye vitendo. So naona kama ilivyokuwa Soese, watu tuanzishe Soese, tuanzishe Soese, lakini ilipokuja kuiva Soese na watu wachache kweli kweli. Lakini tutapata fedha kidogo kama tutapata membership, na kama nilivyokuambia kwenye ile audio ya kwanza kwamba kuna aina tatu za wanachama. Kuna founder members, alafu kuna ordinary members, lakini pia kuna honorary members, wanachama waanzilishi, wanachama wa kawaida na wanachama wa heshima. Kwa hiyo hawa founder members by virtue ilitakiwa ianze na sisi maadmini, kwa sababu sisi ndio waanzilishi, na ili uwe founder member ni lazima uchangie. Yani huwezi kuwa founder member yani kwa sababu wewe ni admin, lakini ni admin ambaye hujachangia. Yani principle ni kwamba ili uwe founder member au mwanachama mwanzilishi lazima uchangie. Ukichangia sasa, hapo wewe ndio utakuwa ni mwanachama mwanzilishi. Kwa hiyo kumbe kwa sababu labda ya mioyo yetu namna ilivyo, maana hapa siwezi kujua moyo wa kila mtu. Unaweza kuta kwenye hii platform yetu hapa sisi maadmini si tuko 10. Yes, sisi maadmini tuko 10, lakini usishangae kutokana na kanuni hii unaweza kukuta tuna mafounder members wawili tu au hata watatu, wale watakao kubali kuchangia, maana mchango wako huo ndio utakao kufanya kuwa founder member. Sio kwa hii kanuni ya kwamba kwa sababu eti Chawala yeye alikuwepo kuanzia kundi lilipoanza, basi maana yake yeye automatically yeye ni founder member. Ni kweli nilikuwepo, lakini kama sijachangia bado mimi ni ordinary member tu. Kwa hiyo ndio maana sasa hii hoja pia tutaipeleka kule kwenye kundi Access Tech Help and Support, ili pia tukauze hili wazo letu, na ikiwezekana tuweze kupata watu wengine watakaochangia, ambao pia watakapochangia hapo ndipo watakapokuwa founder members, watakuwa ndio wanachama waanzilishi. Kwa hiyo unaweza kuta huku kwenye maadmin tunapata wanachama waanzilishi watatu, Ule kwenye Access Tech Help and Support unapata wanachama waanzilishi waliochangia labda watano. Kwa hiyo unakuta organization au kampuni sasa itakuwa na wanachama waanzilishi inaweza kuta ni 8, alafu wanaofuata watakuwa ni ordinary members. Hawa ni wanachama wa kawaida ambao nao watachangia sasa. Maana nilipropose ile 100,000, 100,000 kwa founder members kama kiingilio na 150,000 kwa ordinary members. Endapo atakuwa amechelewa sasa kuingia mpaka baadaye, mpaka mambo yameiva, itabidi atoe entry fee ya shilingi 150,000. Sasa hapo ndipo mtaji wetu tutakapoupata kwa kutumia hawa hawa members. Honorary members, okay, ukipata sawa, usipopata sawa, maana hii inategemeana na taasisi ipi itakayokuunga mkono wewe endapo utawatafuta na kuwauzia wazo lako, bwana, tuna organization au kampuni fulani hivi, lakini hatuna hela, unaweza ukatusaidia. Yes, kwa hiyo tukiweza kuuza wazo letu kwa honorary members wakatuelewa, basi watatusaidia pia kuongeza ongeza hako kamtaji. Na sasa kwa hiyo tukisha seti mambo yakawa hivyo, maana yake kumbe sasa organization au kampuni yetu itakuwa ina founder members, yani hawa wanachama wa kawaida, alafu ordinary members, wale wanachama wa kawaida wanaokuja baada ya organization au kampuni kuanza kufanya kazi na kusajiliwa, lakini honorary members, lakini pia itakuwa ikihudumia hata wale wasiona au watu wenye ulemavu wasio members. Kwa hiyo ina maana kumbe hatulazimishi mtu kuwa member pia, iwe kwa maadmini, lakini pia hata kwa wale wana access. Yaani tunataka wewe kuwa member uwe ni mtu uliyevutiwa na hiyo idea, kwa sababu ukivutiwa ndipo hapo utakapochangia mchango wako kwa namna utakavyokuwa umeingia kama ordinary au kama founder member. Wewe utaangalia faida za kuingia kama founder na faida za kuingia kwenye organization au kampuni kama ordinary member au founder member au honorary member. Kwa hiyo organization au kampuni yetu itahudumia hata wale ambao hawatakuwa wanachama. Unaona hiyo tofauti na organizations na makampuni mengine. Wengine wanahudumia wale tu ambao ni members waliokuwa ndani ya kampuni hiyo au organization. Bila wewe kuwa member haupati huduma, lakini sisi hapana. Sisi tunahudumia wale members na wale watu wenye ulemavu wasio members, wasio wanachama. Kwa hiyo ina maana hata kama tutaanzisha kampuni haitatokea kwamba unasema sasa jamani, wale wote wasio members watoke kwenye kundi hili. Hiyo sasa kwa kweli hapo itakuwa sio malengo ya Access Tech Help and Support, kwa sababu unajua Access Tech Help and Support imeanza kama huduma, tofauti na makampuni mengine yanaanza kwanza kama biashara halafu ndio yanakuja kuwa kampuni, lakini sisi tumeanza kama huduma, na msingi wetu wa utoaji wa huduma ni huo, kutoa chaji au kutoa hizi huduma bure kwa wanufaika, lakini tutatoa hizi huduma kwa kuziuza kwa mataasisi na makampuni mengine na wale watu wenye mafedha yao. Hata kama ni mtu binafsi anakuja na fedha yake, basi wanamuuzia huduma, lakini kwa hawa wanufaika hao wenyewe kwa kweli hatutawauzia huduma. Kwa hiyo ina maana mambo hayo ya michango nini nini, mtaji tunapata wapi? Tutakuwa tunakamuana sisi wenyewe members. Yes, tutakuwa tunakamuana sisi wenyewe members. Asiye mnufaika au aliye mnufaika akiona ana kahela kake, basi anasema jamani, mimi sio mnufaika basi, lakini kule ni ibuku. Tutaipokea, maana na yenyewe ni support yake pia. Yes, kwa hiyo hivyo ndivyo itakavyokuwa. Lakini pia unauliza kwamba hivi tutawapataje hao shareholders? Tutawapataje hao shareholders? Na tukishawapata tunawa maintain vipi? Sustainability yao itakuwaje? Maana usije kuwa mtu umepata shareholders, shareholder ananunua share, alafu amenunua share anategemea faida kila mwezi 200,000 300,000, anaona wewe huingizi na hela yake umekula, utapelekwa rumande, pigwa jela huko miaka 100 au kifungo cha maisha. Sasa hali hii itakuwaje? Yes, nafikiri Mr. Baraka hapo sasa ukitaka kujua kwamba shareholder tunawa maintain vipi na tunawapataje, inabidi kujua kategoria za kampuni. Inahitaji uelewa kidogo wa kategoria za kampuni. Kwa hiyo ina maana tunaweza kuainisha hizi kampuni katika categories, kategoria tatu. Kategoria ya kwanza ni public versus private company. Kategoria ya pili ni liability, yani ukomo wa uwajibikaji. Kategoria ya tatu ni local versus foreign company. Hii kampuni ambayo wewe umeitolea mfano ya kuuza shares kwa watu wengine, hiyo ni endapo nyinyi mtaamua kukubali kuanzisha public company. Yes, kwa hiyo kuna public company, hii ni kampuni ya umma. Sasa hii ndio ile Mr. Baraka ulikuwa unaizungumzia kwamba umeanzisha kampuni yako halafu unaruhusu sasa wanachama wa hiyo kampuni wawe pia ni watu wengine, yani jamii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hizo hisa zako zitaenda kwenye soko la hisa kule, nini wanaita stock exchange, nini nini lile soko, ili wadau wengine waweze kununua. Sasa hiyo ndio ile ulikuwa unaisema. Sasa je, wakinunua alafu nyinyi zile faida zao msipoweza kuzizalisha inakuwaje hapo?
Lakini hebu tujielimishe na private company. Sasa hii ni kampuni binafsi, ina maana wanachama wa hiyo kampuni yenu ni ninyi ninyi mliokubaliana kuanzisha hiyo kampuni. Moja ya kanuni yake ni kwamba hamtaruhusiwa sasa nyinyi kuuza hisa zenu kwa watu wengine, na kama ni transfer ya hisa, maanake ni nyinyi wenyewe mnanunuizana. Si ni Kiswahili kizuri? Maanake yani kama mimi nimechoka na kampuni na nataka kuuza share, maanake nitakuuzia wewe Mr. Baraka, au nitamuuzia labda Mashu Baby, au nitamuuzia labda Mhewa. Yani mnauziana humo humo. Ina maana share hizo haziruhusiwi kuuzwa nje ya ninyi. Ina maana nyinyi ndio mmeanzisha kampuni na nyinyi ndio mnaokuwa na mandate ya kuzicontrol zile share zenu. Lakini kuna kategoria ya pili. Yes, kategoria ya pili. Kategoria ya kwanza ilikuwa ni public versus private company. Kategoria ya pili ni liability, yani ukomo wa uwajibikaji. Sasa hapa ni either una control hizo share, liability yenu inakuwa either by shares au by guarantee. Inakuwaje by shares? Inakuwa ni kwamba kwa mfano labda mimi, wewe, Muhewa, Salum Kabonge na wadau wote hapa tumechangia shares zetu. Kwa hiyo ina maana tukishaweka shares zetu hapo, mimi labda na share 50, mwingine labda na share 3, mwingine 4. Kwa hiyo unasema kwamba okay, kwa hiyo kampuni sasa ikipata madeni, mimi kiwango changu cha kuweza kulipa hilo deni ni by share. Ni hizo hizo share zangu 50 ndizo zitakazosaidia kulipa deni endapo itatokea hivyo. Lakini by guarantee ni kwamba unajigarantii wewe mwenyewe kwamba okay, endapo kampuni itapata deni au patatokea deficit ya aina yoyote, basi ili kuweza kulipa hilo deni ninajigarantii au tunajigarantii sisi wenyewe waanzilishi kwamba yani badala ya share zetu kulipa deni hilo, sisi wenyewe ndio tutakao dhamini na kulipa hilo deni. Kwa hiyo utasema okay, mimi kampuni yangu bwana hii ikipata deni, maana yake nitakuwa na uwezo wa kucontribute labda milioni 5 au milioni 2 au milioni 1. Hiyo ndio by guarantee. Alafu hii nyingine, kategoria ya tatu ni local versus foreign company, kwamba kampuni yako itakuwa imeanzishwa hapa Tanzania, itakuwa ni ya Kitanzania, itakuwa ni ya kitaifa au itakuwa ni ya kigeni. Sasa iko hivi, kama kwa mfano umeanzisha kampuni wewe unaiita local, lakini katika hiyo local company uko na mgeni labda kutoka China, lakini ikitokea kwamba mgeni yeye ndio ana share nyingi kuliko wewe labda mgeni ana share 80 alafu wewe Mtanzania una share 20, basi maana yake ni kwamba hiyo kampuni itakuwa termed kama vile ni foreign company. Yes, kwa hiyo ni nyinyi wenyewe mtakavyoamua. Ikiwa mnaogopa sasa kuuza share zenu kwa watu kwa wasiwasi kama hizo ambazo umezionyesha Mr. Baraka, maana yake ni kwamba mnaweza mkaamua mkaanzisha hiyo private company. Na ukisema private company, si hiyo inataka kufanana na organization pia, inataka kufanana na NGO, kwamba ninyi mliochangia ndio mnaokuwa liable, ndio mtakaowajibika kwa kila kitu. Nyinyi members, iwe ni founder au iwe ni ordinary au honorary, ina maana nyinyi ndio mtakaowajibika. So unaona hiyo private company inataka kufanana na NGO kama hivi eh? Na hasa kwenye hayo mambo ya kuchangia na kuwa liable endapo jambo linatokea. Kwa hiyo mimi sijui naionaje, that naiona kwamba kampuni ni kama vile organization plus, yani ni NGO plus, kwa sababu issue ya kutoa huduma yenyewe itaendelea. Sasa nyinyi kama wadau ndio mtakaoamua hizi huduma mzitoaje, huduma gani mtazitoa bure na zipi hazitakuwa bure, lakini hizi bure ni kwa nani na hizi ambazo sio bure ni kwa nani? Lakini je, mkipata bidhaa mtazitoa bure au mtaziuza? Na kama mtauza mtamuuzia nani na nani atapewa bure? Unaona ninavyoitazama mimi, naona kama vile ni organization plus. Wakati ukianzisha organization au NGO unakuwa una uwezo tu wewe wa kutoa huduma na kuwategemea wafadhili na hizo social corporates kama ulivyosema Mr. Baraka hapo, kama ambavyo ungetamani kwamba wewe una jambo lako umelianzisha, lakini pale uliposhindwa kulikamilisha unaenda kwenye kampuni labda ya Mr. Muhewa au ya Chawala au ya Kabonge, bwana mimi nimeanza hapa lakini nimeshindwa hapa, naomba ni support hapa. Yes, kwa hiyo kama hivyo kwamba bwana mimi naiona kampuni ni kama vile ni NGO plus, yaani huduma utazitoa kwa namna wewe unavyotaka, zile za bure utazitoa bure, zile za kuuza utaziuza, na bidhaa zako pia utakuwa unaweza kufanya biashara bila hata kukamatwa na sheria, kuliko ukiwa na NGO ukiamua hata kufanya kabiashara kako kadogo ka stationery kwa ajili ya kuimprove hiyo NGO yako, jamaa wakigundua ndio hivyo tena, kwamba watakwambia wewe mandate ya kufanya hiyo biashara umeitoa wapi, vitu kama hivyo wanaweza wakakugundua pia, japokuwa sikatai kwamba hakuna organizations zinazofanya biashara ndogo ndogo, zipo, ila sasa usigundulike maana utachajiwa kodi kwenye hiyo biashara yako. Na huku kwenye kampuni issue ya kodi, maana yake huwa wanaangalia ile faida yako ulioipata kwa mwaka, alafu wanakata asilimia 30 ya faida yako, wanakata asilimia 30 ya hiyo faida yako, hiyo ndio kodi. Lakini sasa shida ya hiyo ni kama vile ulivyosema, wanaweza wakakupa masharti. Kwa hiyo mimi ninawasihi, hebu tusiogope, bila kuangalia gharama itakuwaje. Yaani ni sawa na mimi hapa nilipoamua kuja na kuanzisha hii issue ya organization, mpaka mimi nikasajili mpaka nikafikia 80%. Yaani wala sikuwa hata na wazo la kwamba sijui capital, mtaji, sijui fedha za kutafutia ofisi, kwa sababu nilijua mtaji unaanza na sisi wenyewe. Kama mimi nitaanzisha, lakini baadaye nitakuja hapa kupozi issue ya membership, na nyinyi either mtakubaliana nalo au vipi. Mkikubaliana nalo, maanake nyinyi wenyewe ndio mtakuwa mtaji na nyinyi wenyewe ndio mtakaochangia. Lakini pia tutaenda kule kwenye kundi la Access, tutauza hilo wazo, watu wale watakaokubali kuwa founder members au ordinary, na wenyewe wakikubaliana na hilo wazo nao pia watachangia, lakini tutasikiliza mawazo yao pia kama wanataka kampuni ama organization, lakini baada ya sisi wenyewe hapa kukubaliana. Yes. Kwa hiyo mimi ndio maana napenda sana mawazo ya Mr. Baraka hapo, kwa sababu yanatupa maangalizo, na hizi worries sio worries, sio wasiwasi za kuzibeza, tuzichukulie kama vile ni maangalizo. Unajua kuna disadvantage na advantage ya kuanzisha kila kitu. Hata huku kwenye huduma ama organization pia, ukitaka kuchambua tu disadvantages zake zipo pia utazipata. Kwa hiyo ni nyinyi tu mnaamua, oh, hivi kwa advantage hizi na disadvantage hizi tubebe kipi bila kujali gharama zake. Maana hata uanzishaji wa organization unaweza kusema kuna gharama ndogo, lakini ukianza huo mchakato ndio utagundua kwamba hakuna gharama ndogo, rafiki yangu. Kuna issue zote hizo za kutafuta ofisi, unaweza kuta gharama za kusajili organization ni shilingi 115,000. Kuna organization moja nilikuwa nasajili gharama yake ni 115,000, lakini tulivyoanza usajili inakwenda mpaka sasa 1,000,000. Wakati mimi niliangalia tu ile template akaniambia 115,000, lakini hebu fikiria sasa inakwenda 1,000,000. Hiyo hela tumeipata wapi? Mwanzo wakati unapoanzisha organization, kwanza anza na wazo, halafu hilo wazo sasa ndio litakuzalishia fedha. Kwa hiyo hebu niishie hapo kwa leo. Kama kuna mtu mwingine atakuwa na swali au ana mchango wowote au anataka kukosoa au kuweka sawa hiki nilichokijadili hapa, basi ni ruhusa. Lakini pia hata kunielimisha, kama kuna mtu anataka kunielimisha juu ya chochote hapo, basi ni ruhusa. Lakini ngoja niishie hapo. Ngoja nikaangalie sijajibu nini kwenye hoja za Mr. Baraka, lakini nimechonga kweli kweli. Mr. Baraka ameongea kwa dakika 20 na mimi hapa sijui ni dakika ngapi nitakuwa nimeongea. Haya bwana.
The time is 10 o'clock p.m.
The time is 10 o'clock PM. Basi asante, thanks a billion.
Dr. Chawala, nakushukuru sana. Say thanks a lot. Asante kwa kuwa umepitia kazi zangu sasa na tayari umeshatoa remarks na nimeiona hapa dakika 40, alafu na link iko juu yake pale ili niende nikasome kidogo. Sasa may I buy a time please? Naomba nipate muda fulani niweze kupata muda kutosha kabisa, nitulie, nizipitie vizuri, alafu niweze kuja. Maswali yangu matatu pale najua dokta atakuwa ameyajibu, lakini sijagusa kabisa ile dakika 40 voice note ya dokta. Hii sio ya kusikiliza tu kijinga kijinga, kizembe kizembe au kishasha juu juu. Hapana. I must buy a time, nitulie, nisikilize mwanzo mpaka mwisho, points zote niweze kuzinoti, hatimaye niweze kuona kilichomo ndani ya hizi dakika 40, yani kipindi kizima cha darasani cha mwanafunzi wa shule ya msingi na sekondari. Yes. Thanks a lot doctor, nimeiona hiyo, lakini natazama nipate muda niweze kutulia na kuifanyia kazi. Kazi yako dokta sijaipitia, nitaipitia mara tu baada ya kupata muda wa kutosha kutulia, tena rumuni kwangu hapa pasipo na usumbufu wa mtu mwingine yeyote ile. Kwa hiyo kazi yako sijaigusa kabisa. Ndani ya maabara once again. Da, dokta, sio siri umechambua sana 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 hoja zangu, yaani umezichambua kwa kina. Again na mimi ninasema iko 10 o'clock eh? Nafikiri saa hizi ni saa 11 na dakika kama 10, 15 hivi. Na mimi naianza hii hapa. Thanks a trillion tu kwanza kwa muda uliotenga kwa ajili ya kuweza kujibu maswali yangu yote niliyokuwa nimeyapause. Lakini pili, kwa wewe kuacha shughuli zote kuweza kuifanyia hiyo kazi. Na ninajua kuna gharama, kuna rejea kadhaa umezifanya, kwa hiyo hata MB umezitumia za kutosha kwa sababu ya usumbufu wangu. Kwa hiyo dokta, nikushukuru, lakini nikuombe radhi katika eneo hilo, tusameheane tu, jua nimekusumbua sumbua sana, ila kwa kweli nikupongeze na nikushukuru. Sina maneno mengine ambayo ninaweza nikayatumia kuonesha wema, ubora na kujitolea kutoa elimu kwetu kwako uliko kufanya katika 40 minutes ya audio hii. Again, thanks a trillion kwa sababu Umefanya kazi moja kubwa sana. Lakini nirejee kwenye hoja. Hoja ya kwanza, kwa kweli ufafanuzi ulioutoa na ni kweli umeiclear. Hoja ya kwanza umeiclear. Hakuna wasiwasi tena. Wasiwasi wangu unabakia kwenye hoja ya pili na hoja ya tatu. Hapo wasiwasi wangu kwa kweli unabaki kidogo. Dakika 40 dokta, sio kidogo. Ni kipindi kizima cha darasani kwa mwanafunzi wa shule ya msingi na sekondari. Kwa hiyo kweli umepambana. Ninaheshimu sana mchango wako huu uliopozi hapa. Dokta, hapana bwana. You are good. Nakushukuru sana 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 sana. Hoja yangu umeichambua vile inatakiwa. Kama ingekuwa ni kuishia tu kwenye hoja hii ya kwanza, jinsi ambavyo umefafanua, ilikuwa ni moja kwa moja na mimi nikubaliane na uundwaji wa kampuni. Hata mimi kwa ujumla, yani kampuni kuundwa kwake sikatai. Tukiunda kampuni bwana, tutapata maamala. Kila mmoja akikamata amala lake alafu anajitafunia taratibu. Ikishafika jioni amala lake. Ana shida gani bwana? Afa afika nyumbani, humu ndani umepika nini? Tumepika nani ugali na matembe. Matembele? Patia kuku huko. Hebu mama nani, kalete kitimoto kilo 2 hapa. Samahani, kumbe kuna shehe. Kwa hiyo tutakuwa na maamala ya kutosha. Tutatengeneza faida za kutosha, watu tutakuwa na mishahara na tutakuwa na fedha za kutosha. Kwa hiyo mimi ingekuwa ni hapo tu, moja kwa moja ningekubaliana twende kwenye kampuni. Hata katika hoja ya pili ya uanzishwaji wa kampuni, ni kweli tusiwasiwasishwe. Hata mimi nilitakiwa nisiwasiwasishwe, lakini bado ninawasiwasishwa. Kwa sababu kama organization ambayo mnaishughulikia na jamaa wengine hapo ulioitolea mfano, kama mlianza kwa 115,000 tu usajili, imeshafika 900 na point. Je, kampuni itafika ngapi? Sitafika milioni 9 kabisa. Kwa hiyo wasiwasi unakuja hapo kidogo. Lakini sasa kwenye hoja yangu mimi ya shareholders na sustainability ya kampuni yetu, hapo mimi bado ninapata kigugumizi. Kwanza katika maoni yangu ya jumla, Dokta, utaniamini mimi kwamba hata katika maelezo yako yote unavyoelezea bado unaamini organization, japo wazo liko kwenye kampuni. Unajua kwa nini? Moja, kwenye wanachama. Katika kampuni hakunaga wanachama, hakuna founder members, hakuna honorary members wala ordinary members. Kwenye kampuni hawapo watu wa hivyo. Ukipata nafasi fanya rejea tena kwenye kipengele hicho, utapata majibu. Kampuni kuna wale waanzilishi ambao ni company founder, sio member. Wale ni company founder na wanaweka mzigo kweli kweli. Halafu wanakuja wale ambao wanaitwa nini hawa, nasahau jina lao, ambao wao ndio wanaingia kwa share zinazoeleweka. Unataka kuingia kwenye hii kampuni, unaingia kwa shilingi ngapi? Weka share zako hapa ili uwe part of the company. Hakunaga members huku kwenye company. Hiyo ni moja. Lakini pili, huku hakuna uhiari. Wewe katika kampuni yetu uliyoamua kujiunga, kama uliingia kwa mabasi yako 10, tumeendelea na kazi, kampuni badala ya kuingiza faida imeingiza hasara, inafuatiliwa shida imekuwa wapi? Kama hasara imeingia kwa kampuni, basi maana yake kitakachotakiwa pale, wote mnaangalia ile hasara imesababishwa na nini. Kama ni kitengo alichokuwa mtu fulani, atalipa au kufilisiwa mali zake au share yake ndani ya kampuni. Kama inakuwa imefilisiwa mpaka zero, maana yake yule automatic ametoka. Lakini kama itakuwa imefilisiwa bado kuna kashare kanabakia, ataendelea kuwa part of the company. Lakini kama atafilisiwa to the negative, atatakiwa kulipa zidio, na kama atafeli kulipa, maana yake zitakamatwa mali zake nyingine ambazo haziko kwenye kampuni. Hiyo ndio clarification yangu kwenye eneo hilo katika kipengele cha kwanza cha kuwa mmoja katika kampuni. Kwa hiyo huku hakuna wanachama ambao wewe umewagawa kwamba kuna wanachama waanzilishi, wanachama wa kawaida na wanachama wa heshima. Kwenye kampuni huku hakuna. Na ukisikia kama ulivyotolea mfano IPP Media Group, Lile ni kundi la matajiri wameweka mitaji yao pale na wana earn interest ya kupasua yani. Yani hawa wanaangalia kabisa, leo tumeingiza bilioni 12 kwa siku ya leo tu. Wanachama wenyewe tuko ngapi? 7. Wewe una asilimia ngapi? 20. Vuta katika 12 bilioni. Wewe una asilimia ngapi? 5. Vuta. Wewe una asilimia ngapi? 50. Vuta. Ndio kinachokuwa pale. Naam dokta, hivyo. Lakini sehemu ya pili ni kuhusiana na mfumo mzima wa uendeshaji wa kampuni. Huku kuna shida moja kwamba tunasema kwamba na wale ambao sio wanachama nao watapata huduma. Mimi ninachoamini kabisa kwenye kampuni, you will yield what you planted. Huyu anayesubiri huduma huyu atavuna kiko wapi wakati hajapanda? Dokta, nashinda neno la kulitumia, lakini bado kuanzisha kampuni ni changamoto. Kwa kweli dokta, nikushukuru sana. Nimetulia, nimeyasikiliza maelezo kwa kina. Nimejaribu kufuatilia na kuuliza kwa wenzangu kidogo kuhusiana na kampuni. Bado sijashawishika. Naomba tu radhi, sijashawishika kwa sababu katika mgawanyo wa makampuni aina tatu ambayo umeyatoa, mimi kama tunaamua kuanzisha kampuni, moja ya kampuni ambalo mimi ningefurahia ni public company. PLC nilikuwa ninapendelea sana mimi, kwa maana kwamba sisi tukianzisha kampuni yetu, kwa sababu ya uwezo mdogo, tutaalika matajiri waweke share zao pale, alafu sisi ndo tunaosimamia mauzo ya kila kitu na kufanya marejesho kwa matajiri kwa share zao walizoweka, maana wao wameweka pesa yao pale, wanategemea faida. Sasa kama wazo lako ni kwamba tuwe na private, hapo ndo tutakapofeli kabisa dokta. Kwa nini naamini tutafeli kabisa? Kwa sababu bidhaa ambazo tutatakiwa kuziuza haziwezi kulingana na huduma za kama vile juice, soda, vitunguu, nyanya na mali nyingine zozote ambazo zinatolewa kwa jamii kama huduma, ambazo hizi ni terms of shillings, shilingi 100, shilingi 200, 500, buku. Watu wanakuja wanafanya shopping, mwisho wa siku mtu yule aliyewekeza kwake anabeba share. Bidhaa tutakazoziuza sisi kwa sehemu kubwa, yani bidhaa ndogo kuliko zote inaanzia milioni 2. Naomba yeyote mwana Access Tech Help and Support ndani ya maabara hii anayefahamu labda bidhaa ambazo tutaziuza kwa 200,000, 300,000 aje nazo hapa, ambazo hata zingekuwepo zinauzwa kwa 200,000, 300,000, sisi wenyewe ndani ya group hata tungekuwa 50 bado hatuwezi kuimport mzigo huo, maana mzigo wenyewe unatoka nje, Tanzania haupo. Tunaweza kusema okay, tutaanza na kuuza labda flash kadhaa zenye masomo ambayo yamerekodiwa na yameseviwa vizuri. Kwa hiyo wadau wataanza kuzinunua kidogo hizo flash walau yani, lakini kwa bahati mbaya tena kama kampuni hizo flash hatutaruhusiwa kuziuza kwa sababu ni sehemu ambayo tunatakiwa tutoe bure. Unaona mambo haya Dokta? Hapana, tubaki kwenye organization. Hakika tutasajili na sawa, tutaweza kulipa kodi za awali kama mapato ya kampuni au kama existence ya kampuni yetu, kama kwa mfano leseni na mapato mengine ambayo hayapo kwenye pay as you earn. Lakini hayo yenye kuyalipa tu tutapata shida, hatutaweza. Tunachoangalia, je, tunapoanzisha kampuni hii tuna nini? Dokta, umesema ya kwamba mimi nisifikiri sana juu ya kile ulichonacho kwa ajili ya uanzishaji wa kitu fulani. Ondoka na wazo, alafu majibu mengine yataendelea kuja. Dokta, mimi ninasema hapana. Unapoanzisha jambo fulani ni vizuri kuwa well prepared katika eneo fulani, kwa sababu utakuja kuanguka na kutia aibu, na hiyo aibu itakuwa ya yule aliyeanzisha ile kampuni. Mwisho wa siku kampuni inawekwa kwa mufilisi, wanafilisi mpaka vile tulivyonavyo mikononi. Lakini kifuatilia vizuri maelezo yako dokta, yote mwanzo hadi mwisho, yaani mawazo makuu yako kwenye organization. Na ninashukuru mwishoni pale umesema, yaani ukifikiri kampuni ni kama vile organization plus, kwamba ni kama umeanzisha organization na bado una uwezo wa kufanya biashara ambayo itaweza kusupport organization yako, ambapo itabakia kwenye mfumo wa company. Lakini mimi binafsi ninasema ukitaka kufikia huko, yani utafikia baadaye sana. Kwa mfano Dr. Mengi kweli alifikia hatua ya kuwa na kitengo cha kutoa huduma na amekuwa anatoa huduma kwa jamii kwa nguvu zake zote, tofauti na makampuni mengine. Lakini amefikia huko baada ya kumiliki bilioni kadhaa, yani 100 of billions if not trillions. Sasa kila akisave eneo fulani, hela inaingia ya kutosha, kiasi kwamba hela ya ziada ya kwenda kutoa huduma inakuwepo. Lakini kwetu sisi mpaka tukafikia huko ni baadaye sana dokta, baadaye sana. Tubaki kwenye organization. Dokta, kwenye kipengele cha sustainability ya kampuni yetu, tutajikamua we, tutapata vijisenti viwili vitatu, tutafanikiwa kusajili kampuni yetu mpaka mwisho tutakamilisha. Haya, sasa twende tukachukue bidhaa za kwanza kuuza. Haya, cha kwanza tutauza elimu. Watu wenyewe kama hivi, kutoa elimu kwa watu wenye ulemavu wanasuasua, wanapata shida, wanasema hatuna uhakika kama fedha yetu tukiwekeza kwenye watu wenye ulemavu, hasa kipengele cha ICT, kama itakuwa na value au tutakuwa tunatupa hela. Sawa, yapo makampuni ambayo yanaweza yakaja yakafadhili, lakini hilo kampuni linapokuja kufadhili kitengo hicho litaangalia, je, nyinyi mnatengeneza faida, mnatengeneza huduma? Likiona kama mnatengeneza faida, maana watasema lete kwanza hiyo memans yenu hiyo. Mtakapowapelekea watasoma sasa, nyinyi si mnafanya biashara bwana, tutatoa fedha kwa organizations zinazotoa huduma kama TLB, TSB, Sightsavers na nyinginezo, lakini sio Access Tech Company. Hapana. Ninyi kwa sababu mnatengeneza faida, faida mtakayoipata nusu mmege kwa ajili ya huduma na nusu mweze kujilipa ninyi company group. Kwa hiyo itafikia hapo, matokeo yake tumesajili kila kitu, lakini itakufa kwa sababu mtaji hatuna. Haya, tutaenda kwenye mabenki au kwenye mashirika yanayokopesha fedha, tutakopa hela, tunauza bidhaa zenyewe ambazo watu wenyewe wakawauzia ndo hawa wasioona. Nyie, hebu tu think big. Fedha tutakayoitengeneza hapo, nakwambia kabisa tutapata bilioni 1 ndani ya miaka 5. Tubakie na wazo la organization. Kwa hiyo dokta, kwa kusema kwamba tuwe na kampuni ya private, mi naona ni ngumu. Angalau tungekuwa tuna uwezo, tuna miradi ambayo inatuingizia sisi fedha, kweli tungeweza kuanzisha kampuni ya namna hiyo, kwamba huyu ana mradi huu, huyu ana mradi huu, huyu ana mradi huu. Kwa hiyo miradi hiyo inaunganishwa pamoja na tunatengeneza private company ya Access Tech Help and Support Company Limited. Hii hapa inakuwa limited, maana ni yetu sisi watu wa private bwana. Kwa hiyo kila kikiuzwa, kila mtu anaenda tu anaangalia share yake basi. Yaani na serikali nayo, kwa sababu imeliita kampuni, nayo inaweka mkono wake pale, inasubiri share. Nilitolea mfano Magufuli siku moja, Mungu amrehemu huko aliko, alikwenda kwenye kampuni ya Star Times ambayo imewekeza TBC, Tanzania Broadcasting Corporation. Akawauliza, nyie si wawekezaji wa hapa? Ndio. Hela yangu iko wapi? Ah, unajua hii kampuni inajiendesha kwa hasara. Sasa unajua mheshimiwa, usiendelee. Hii kampuni umesema inaendeshwa kwa hasara. Sasa kwa nini bado mpo? Si muifunge. Yaani wewe unaendesha kampuni kwa hasara, halafu bado eti upo. Huoni kwamba unajiingiza hasara mwenyewe? Funga, rudi kwenu. Ah, unajua tumeona tuendelee tu, hata kama hakuna faida, tuendelee kutoatoa huduma. Sasa kwani ninyi ni shirika la kutoa huduma, ni kampuni ya biashara? Sisi ni kampuni ya biashara. Sisi hatutaki huduma, tunataka share zetu. Nawapa wiki 2, mniambie hela yangu iko wapi? Hata wiki haikuisha, tukasikia Star Times imetoa gawio bilioni kadhaa kwa serikali. Sasa wenzetu walikuwa na hela, ila walikuwa wanafanya tu kiburi fulani kutoa hela kama sehemu ya hela ya serikali. Yaani hizo hela zinazozungumziwa hapo ni nje ya kodi, 30% ile ni nje. Kwa hiyo na sisi tunapoanzisha kampuni tujiandae, tusichukulie kama ambavyo nilikuwa naiangalia hapa ile gharama za usajili wa kampuni. Ni kweli unaweza kusajili kampuni kwa milioni 1, kwa laki ngapi, lakini ili iwe kampuni iliyosimama, kumbuka huyo ni kiumbe hai, kampuni ni kiumbe hai, ana raise, yani anakuwa na anaweza akafa pia asipopata huduma.
Yaani tunaposema tumemaliza usajili labda kwa shilingi milioni 1, maana yake hapo ni kichanga sasa kimezaliwa. Tunataka tuanze kukilea sasa. Unapomwambia Mwewa sasa tunataka tupitishe mchango ili tukachukue bidhaa, tunataka tuingize Perkins Brailler kama 10 hivi. Perkins Brailler moja ni 2,500,000. Kwa hiyo 10 tutaingiza kwa milioni 25. Hizi milioni 25 pamoja na usafiri huko humo humo. Kwa hiyo tunazigawa, founders tuko kama 20. Kwa hiyo 1,250,000 kila mtu aweze kuchangia hapa ili tuvute mzigo wetu, shughuli ziendelee. Tasikia Mwewa anaanza, mimi nikijitahidi sana labda nitatoa 250,000. Haya. Sasa milioni hiyo atatoa na? Hapana bwana. Twendeni kwenye organization. Tukaanzisha organization. Organization tukiamua kujitolea kwamba sehemu fulani tunaenda kutoa huduma, tutajibana kwenye visenti vyetu tunavyovipata. Mashukuru atatoka kwa shilingi 50,000 yake hiyo hiyo, atakwenda eneo fulani atatoa huduma. Dokta atatoka kwa 100,000 yake, ataenda eneo fulani atatoa huduma. Hizo documents zinaendelea kuandikiwa. Tutaendelea kufanya huduma bure mahali popote pale patakapotakiwa. Hatimaye tunaendelea kuuza mawazo yetu kwamba jamani, tunaomba nguvu kazi mtusaidie. Watatuuliza mmekuwa mnafanya nini, huduma tumekuwa tukizitoa hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo tunaomba tupate nguvu, kwa sababu kuna wengine wanahitaji vifaa vya kiteknolojia na nini. Baadaye utasikia haina neno, hebu chukueni milioni 100 hizi. Pesa hii tunataka mchukue wateja 20, yani wahudumiwa 20, mwanunulie kompyuta zao na muwape skills za kutumia vifaa hivyo. Wale watu wanaokuja wanawekeza hizo sadaka zao bure, wala hawatakuuliza kwamba faida iko wapi, lakini watakuuliza umetumiaje, na unatakiwa utoe taarifa nzuri jinsi ambavyo umetumia. Lakini sehemu ya ada ya uendeshaji wa organization, serikali itaendelea kuchukua, lakini haitachukua kiasi kikubwa kama ambavyo itataka kuchukua kwenye kampuni, wapendwa. Na organization yetu itakuwa sustainable katika eneo hilo, kwa sababu tuna uwezo wa kufanya mambo mengine madogo madogo yanayohitajika katika organization yetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunaweza kusema yeyote mwenye uhitaji tukutane Morogoro, tukae nao wana Access Tech Help and Support hao wenye uhitaji kwa muda wa siku 5. Yeye kama ana hela katika siku 5 atakazokaa, ana ndugu atakaa kwa ndugu yake, ana hela kidogo ya kulipa guest atalipa guest, na chakula atatafuta, atajua namna gani ataishi pale. Lakini sisi tunakuja na elimu, tutampa elimu bure, lakini sisi tutajichanga pia, tutakodi kijiukumbi au la, tutaomba hata darasa kwenye shule yoyote au chuo chochote. Tunaenda tunafundisha, siku 5 zimeisha, watu wametoka na maarifa ya kiteknolojia, wanatawanyika, wanaenda kwao, kwa sababu sisi hatuna kitu, ila tulicho nacho ndicho tunachotoa. Lakini kuwa kampuni bado hatuwezi, sijui. Na kwa sasa kama nilivyosema kwenye mojawapo ya clip zangu kwamba tunaposema tumeanzisha organization, sio kwamba chakula hatutakula, tutakula tena vizuri tu. Kwa mfano tumemtuma Mr. Muhewa na Bwana Kabonge, organization yetu baada ya kupata ufadhili imekutuma uende Zanzibar ukakae siku 21, na organization ina senti ya kutosha. Tukikulipa nights zetu, tukakulipa na posho ya ufundishaji, sidhani kama utakosa cha kurudi nacho nyumbani. Hakitakuwa kidogo, ni kikubwa na kizuri tu ambacho wala hutataabika nacho sana katika kukitafuta, maana wewe utakachotayarisha ni material na vifaa. Kama organization inatoa na vifaa, maana yake itatoa na fedha ya kununulia vifaa utakavyoenda fanyia kazi kule. Kama ni kuwagawia watu kompyuta, watagawiwa, alafu wewe utafanya kazi siku 21, unaondoka na kitu chako karibia 500 plus, unaondoka nayo, unarudi then tukatoa huduma. Lakini tukiwa kwenye kampuni, of course tutakukamua ipasavyo. Tutakapotaka kufanya biashara yoyote ile, lazima tukukamue, kwa sababu hatuna mlango mwingine wa kupata fedha. Hivyo tunategemea mfuko wako. Tukisema tuchange 500,000 kwa ajili ya kununua vifaa fulani kwa ajili ya kuuza, tuwe tayari tukamuane, ndipo tuuze sasa. Maana serikali nao wana akili kweli kweli, wao wanaingiza bidhaa kwa ajili ya huduma ya kwa jamii, hasa kwa watu wenye mahitaji maalum bila kodi.
Na sisi tutaingiza kwa kodi, lazima tutaumia. Serikali inaingiza bila kodi, afu wewe unaingiza kwa kodi, maana si unauza bwana, tutaumia. Kumbe tukiwa organization tunaweza kuingiza vifaa bila kodi, lakini serikali ikaweka kitu katika vile vifaa tulivyoingiza. Serikali ikafanya kitu, hata kuweka capacity building funds itaweka. Si tumeingiza kompyuta 1000, tumeteua mikoa kadhaa, kuna watumishi wa serikali wasioona, tunataka tuwapelekee hizi kompyuta, lakini pia tukawafundishe namna ya kuzitumia. Tunaomba kama milioni 150 hivi serikali utusaidie kulifanikisha hili. Serikali itatoa, hatimaye sisi ile fedha tunaitumia. Lakini ukisema kwamba tumeingiza kompyuta 1000 tunataka tuwagawie wasiona kadhaa katika mikoa kadhaa, tunaomba serikali izilipie hizi kompyuta, haikubali. Kwa sababu wewe umeingiza na kodi, yenyewe ikitaka kuagiza kompyuta zake itaagiza bila kodi. Kama nilivyotoa mfano mwingine kwamba ni ngumu sana serikali kuja kukodi mtaalamu kutoka kwenye kampuni yenu akafundishwa kule, afu alipwe ile fedha aliyolipwa sehemu arudishe kwenye kampuni na sehemu nyingine akatumie nyumbani kwake na familia yake. Ni ngumu, wakati serikali yenyewe ina watu tayari iliyowaandaa tayari kwa ufundishaji. Haikubali. Kwa hiyo ukisema kwamba utaiuzia serikali, utaiuzia nini? Kwamba sisi tunaomba tukatoe hii huduma eneo fulani, kwa hiyo mnunue huduma kwetu ili tukatoe. Kwa hiyo maana yake serikali itulipe sisi sehemu ya fedha ili tuende tukatoe huduma fulani. Sijui watatulipaje, kwa sababu serikali mimi ninachojua sana sana itakachokifanya itatoa nights. Sasa imetoa night labda 20 kwa maana ya milioni 2, alafu imehitaji walimu 10 wa Access Technology. Mmeenda mmefundisha pale, mmemaliza, mmelipwa milioni mbili mbili zenu. Sasa hizi milioni mbili mbili zetu ambazo tumelipwa kama nights ni za familia zetu, ni za kampuni. Hii inaenda kwa Mama Chris bwana. Hii yote milioni 2 inakuwa deposited kwenye akaunti yangu, sio kwenye akaunti ya kampuni tena, kwa sababu hizo ndo nights nilizozipata mimi kwa siku 20 nilizofanya kazi. Sasa ukiambia serikali kwamba imewalipa walimu, hatimaye ianze tena kulipa kampuni kwa service itakayoenda kutolewa, hawatakubali. Bear in mind that serikali yenyewe kwanza ina watu wake. Mimi mwenyewe ni mtu wa serikali, kwa hiyo serikali inaweza ikanitumia inavyotaka. Nianzeje kumtafuta muhewa anayehitaji 300,000 au 250,000 kwa siku? Nimwacheje Baraka atakayehitaji 100,000 tu kwa siku? Hayo ni mawazo ya kwangu mimi katika eneo la uanzishwaji wa kampuni ama organization. Mimi bado ninasema Access Tech Help and Support kama jina lake lilivyo, ianzishwe organization, sio kampuni. Nimeelezea sana kuhusiana na sehemu ya fedha ambako tutaipata kwa ajili ya uendeshaji wa kampuni na ugumu tutakaokutana nao, lakini nimeelezea ustawi wa kampuni yetu, yani ule uwezo wa kuendelea kutoa huduma ya kibiashara ya kusupply materials na kupata ofa mbalimbali kutoka kwenye makampuni kwenda kufundisha maeneo fulani. Hebu tufikiri tena na tena na tena. Twendeni kwenye organization, tuachane na kampuni. Kama tutaamua kuwa na kampuni, tuje tuianzishe baadaye kwa sura nyingine tofauti kabisa isojihusisha na Access Tech Help and Support, lakini kwa mlango wa nyuma itakuwa na mkono wa Access Tech Help and Support. Hapo tu mimi ndio ninachokiwaza. Poleni sana nimewachelewesha kwa muda fulani kwa mambo fulani yaliyokuwa yameingilia humu kichwani kwangu, lakini yote kwa yote basi Mungu azidi kutusaidia na azidi kutuongeza maarifa na staha za kutosha katika majadiliano yetu. Mwisho wa siku tutakapofikia kwenye maamuzi, basi tuamue kwa pamoja kwamba tunaenda kwa wenzetu na organization au tunaenda na kampuni. Mimi nasema tuendeni na organization. Access Tech Help and Support Organization.
Yes, wana maabara. Tuko tunaendelea kukarakanisha mawazo hapa. Namuona Mr. Baraka amekuja na mawazo kuntu na maoni mazuri sana juu ya nini kifanyike hapa. Nini mnataka company au mnataka organization? Hapa Mr. Baraka kaongea dakika 12. Hey, hey. Yep.
Kwenye hii dakika 12 zake hizi sana sana amechambua faida za kampuni, namna gani kampuni zinavyofanya kazi, lakini pia na wanachama. Je, kuna wanachama kwenye kampuni? Lakini clip yake hii ambayo ndio funga kazi ina dakika 21. Hapa hasa hasa ameangalia juu ya miundo mbalimbali ya kampuni na hasa kama ni private au public. Kwake yeye anaona angependa ule mfumo wa public ndio ambao angeupenda. Private anaona huu bado ni mgumu, utatuletea hasara. Lakini hasa amejikita zaidi juu ya faida na hasara za kampuni na organization. Du. Yes, kwa hiyo hapo sasa bwana, ukitaka kuona busara za Mr. Baraka ndio hapo. Hapo ndio utaona kwamba now Baraka is talking in his senses. That's great, that's great. Na wala usione kwamba ni usumbufu mkubwa. Yani huu sio usumbufu bwana. Yani hivi mimi ndivyo ninavyopenda, mnakarakanisha hoja, mnasuguana kwa hoja, mnasuguana. Msuguano na mnyukano wa hoja ndio unaozalisha kitu kizuri. Yeah, msuguano wa hoja ndio unaozalisha kitu kizuri. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Karl Marx anasema bwana, mahali popote palipo na msuguano, palipo na conflict, yani migogoro hivi, ndipo patakapokuwa na maendeleo. Kwa hiyo lazima kuwe kuna msuguano kati ya positives na negatives, kati ya hasi na chanya. Na nafikiri ndivyo hata structure ya sumaku ilivyo. Sumaku haiwezi kuitwa sumaku kama haina hasi na chanya, au sio Mr. Baraka? Au sio wadau wa maabara? Lakini pia unasema kwamba bado una wasiwasi, bado una wasiwasi juu ya organization. Wala usipate shaka kabisa. Wasiwasi wako ni wasiwasi makini kabisa. Unajua, kwa mfano ukifuatilia hii mijadala yetu kuanzia wiki lile nyingine la nyuma, maana hii ni wiki ya tatu, bado tunajadili hii issue. Mijadala yetu inaongozwa na mashaka tulionayo kwenye kila kitu. Yes, mashaka tulionayo juu ya huduma, mashaka tulionayo juu ya taasisi, yani organization, NGO, na mashaka tulionayo juu ya kampuni. Wanafalsafa wanasema be skeptical. Be skeptical on each and everything. Na hapo ndipo utakapokuwa unaweza kuhoji kila jambo. Sasa huko sio kuwa na wasiwasi, huko ni kuwa na mashaka. Unajua kuna tofauti kati ya wasiwasi na mashaka. Wasiwasi ni kitu ambacho kinakupa woga, unakuwa anxiety in a way kwamba huwezi kujaribu chochote kati ya hayo unayofikiria. Unaweza kujikuta kwa mfano tunajadili haya mambo ya huduma, organization na company, alafu mwisho wa siku mwenye wasiwasi hawezi kufanya lolote kati ya hayo, ila mwenye mashaka lazima mwishoni atakuja kufikia conclusion tu. Kwa hiyo hizo ni doubts ambazo either zinahitaji kusafishwa, kurekebisha, lakini pia na hayo mashaka pia yanaweza kurekebisha mawazo ya watu wengine, au tuseme yanaweza kurekebisha shaka za watu wengine juu ya mawazo yao. Naona msuguano wa mawazo unavyokuwa mzuri, Ndio maana mimi mara nyingi huwa naangalia msuguano wa hoja zaidi kuliko kura ama wingi wa watu. Yes, kwamba kuna wengi wanakwenda kwenye conclusion kwa sababu ya watu wengi wamesema hivi, lakini bila kuangalia hoja. Hao waliosema hivi, je, kuna hoja? Kuna hoja ambayo kwa kweli imekusugua kichwa chako mpaka ukafikia kwenye conclusion fulani? Yes, kwa hiyo don't worry. Don't worry. Na kifalsafa unasema there is nothing wrong or right answer. Yani there is no right or wrong answer. Yani hakuna jibu au hoja nzuri au mbaya, kwa sababu mara nyingi hivyo vyote lengo lake ni kujenga na si kubomoa. Sasa Mr. Baraka yeye bado yuko skeptical. Nasema skeptical, sio worries, sio wasiwasi. Yuko na mashaka, yes, juu ya uanzishwaji wa kampuni, na hapo amekuja na hoja konki kweli kweli, na anasema kwamba bwana Mr. Chawala, wewe bwana umeweza kweli kuiclear ile hoja yangu ya kwanza, maana mimi nilikuwa na hoja tatu. Kwanza alikuwa yuko skeptical kwamba tukianzisha kampuni basi inawezekana ya kwamba hiyo kampuni ikaua ule moyo wa kujitolea wa watu na moyo ule wa kutoa huduma wa watu wa wadau mbalimbali wa wanachama au wa wadau wa Access Tech Help and Support. Hiyo anasema nimeiclear, na nafikiri ni pale niliposema kwamba yani ukimwona huyo mtu ana sita sita katika kujitolea, katika kuvolunteer katika kampuni, basi huyo mtu hujue kwamba hata sasa yani huyo mtu yuko hivyo, kwa sababu huu ni moyo ambao mtu anakuwa nao from the beginning. Yani ni moyo ambao mtu Huwa anakuwa nao yeye mwenyewe, huko umejengelewa umomo ndani ya moyo wake. Yes, kwa hiyo ina maana huyo mtu maana yake ni kwamba hata sasa hawezi kujitolea katika kundi letu hili la Access Tech Help and Support. Na hata kama anajitolea, maana yake hujua anajitolea kwa shingo upande hivi, na utawagundua tu. Wanasema unawagundua watu kwa matendo yao, sio? Ukiassess utawagundua tu. Lakini ina maana kumbe endapo utaamua kuanzisha huduma au organization au kampuni, moyo wa kujitolea lazima uwe nao, kwa sababu kuna wakati utahitaji kabisa kujitolea, japokuwa lengo la kampuni ni kutafuta faida, lakini kuna wakati lazima utajitolea tu. Kwa hiyo hiyo amesema hiyo nimeiclear, lakini kuna hoja hapa mbili, na hasa namna ya kuwapata shareholders, lakini pia na namna gani tutawa maintain hao shareholders. Lakini pia hapo anasema kwamba hao watu hao huku kwenye kampuni hatuwaiti members, hatuwaiti wanachama. Ya sasa tuje kwanza kwenye hii hoja ya wanachama. Issue ya wanachama uliniambia nikarejee. Yes, nimerejea. Nimeenda kufanya marejeleo kadhaa. Nimegundua kwamba hata kwenye kampuni huku kuna wanachama. Yaani issue ya wanachama wako kila mahali, lakini tu unaweza ukawaita kwa majina tofauti tofauti. Ukiwa kanisani kwa mfano, kuna members kule. Kwa sababu members ni just kundi tu la watu ambalo lenyewe limejitoa kwa lengo la kutoa au kupata huduma fulani. Kwa hiyo kwa mfano kule kanisani wale wanaopata huduma ya sala na maombi, wale wanaitwa nini wale? Sasa kwa jina la ujumla ungawaita members, lakini kwa sababu ya mazingira yale unaweza kukuta unawaita waumini, wao wengine wanaita waamini. Watu wa msikitini wao wana majina yao pia. Watu wanaoamini Ukristo hao maanake ni wanachama wa Ukristo huo, ambao huku sasa utawaita labda Christians. Watu wanaoamini Uislamu wao watakuwa na jina lao, labda watawaita Waislamu. Wao ni members wa Uislamu kwa ujumla. Njoo huku kwenye family, sisi wote tunaotumikia hii taasisi ya familia, sisi ni wanachama wa familia, kwa hiyo tunaitwa family members. Kwa hiyo huwezi kukwepa issue ya membership kwenye kila organization au kwenye kila institution. Huku kwenye kampuni hawa unaweza kuwaita kwa majina mbalimbali, shareholders sijui nini, lakini hao ni members. Unaweza usiwa categorize kwa namna ile kama ninavyo categorize mimi kwamba ordinary members, sijui founder members, honorary members, lakini bado kwenye kampuni bado kuna members. Tena patakuwa na wale founder members ambao wewe unawaita company founders. Hao ndio founder members, ndio wanachama waanzilishi walioanzisha kampuni hiyo. Kwa hiyo ordinary members ungewaita nani sasa hao? Ordinary members wanachama wale wanaokuja baadaye, ina maana ni wale watakaojiunga aidha kwa kununua shares zako na kadhalika na kadhalika. Nimejaribu kuangalia hata hiyo members aliyotuma Mr. Ima hapo. Tafuta neno members utalikuta limetapakaa karibu kila mahali kwenye ile members. Lakini unaposema hii members ya bwana Ima hii ni ya kibongobongo hii. Nimeenda kufanya marejeleo, nimerejelea pia kwenye constitution ya watu wa NV Access. Pia nao wana mambo ya members, namna gani mtu awe members kwenye kampuni yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi kukwepa issue ya members kwenye kila mahali, kila mahali kabisa. Ya, kwa hiyo hata kumbe kwenye kampuni kuna members. Lakini issue ya shareholders ulisema tutawapataje? Mimi nikasema kwamba kuna mifumo mbalimbali ya kuwapata, na ili kuepuka hasara unaweza kaamua uchague aina gani ya shares au aina gani ya shareholders. Nikatoa mifano ya public na private company. Wewe unasema kwamba tukienda kwenye private bwana, huku tutapata hasara. Wewe ungependa tuende kwenye public. Sasa public ndio inaleta zile changamoto mzee, zile changamoto ulizozisema kwenye ile clip yako ile nyingine ya nyuma ile public company. Kuchagua kwamba wewe unataka kuwa na public company, maana yake inabidi shares zako sasa zikauzwe kule kwenye soko, ambako kule ndio ulipozi zile challenges, zile changamoto ya kwamba inakuwaje sasa wewe hujafanya biashara alafu jamaa wanataka shares zao sasa. Maana mtu ameinvest akitegemea faida, wewe hujatafuta faida, unamwambia je? Utamwambia hujapata faida kwa sababu ya kutokuona kwako. Mlete huyo, piga kiboko, laza chini, chapa kabisa, una faida kwa sababu huoni. Yes, kwa hiyo it's just a matter of deciding, lakini public company ndio sasa ina changamoto hizo. Lakini hii issue umeidiscuss vizuri kweli kweli, umeidiscuss kwenye kila engo, yani hujawa biased, yani umeijadili kikampuni, lakini pia umeijadili kiorganization, yani hujaegamia upande mmoja kwenye discussion yako, ambao huo ni mtindo mzuri sana wa mjadala. Umetuangalisha hapa, umetupa maangalizo kwenye kampuni, lakini pia ukatupa faida nyingi tu za organization, na huu ni mjadala mzuri sana, umeufanya mjadala kuwa mzuri. Lakini ni kama vile unatuambia kwamba twendeni kwenye organization, twendeni kwenye organization, twendeni kwenye organization, twendeni kwenye organization. Ukijaribu kuhesabu hizi twendeni kwenye organization, twendeni kwenye organization za Mr. Baraka, nadhani zinaweza zikafika 10 hivi. Who is brilliant enough to go and count those twendeni kwenye organization? Hebu mmoja asikilize hizo nani, alafu atuambie Mr. Baraka anasema twendeni kwenye organizations mara ngapi? Kila akiongea hivi akitoa hoja, baadaye anasema twendeni kwenye organization, company hatuiwezi. Anasema hivyo akiwa amebobea hasa kwenye hoja zake. Kwanza kuna hoja ya utayari kwamba are we ready, lakini pia kuna hoja ya ukosefu wa mitaji kwamba anaona kama vile tuna haraka sana hivi, kama vile tunataka kuruka wakati bado hata kutambaa hatujaanza. Anasema amefanya utafiti na kuwauliza watu mbalimbali. Nafikiri kwa muda wa wiki yote hiyo alikuwa anafanya utafiti huo na kuuliza watu mbalimbali juu ya uzuri au ubaya wa kampuni au taasisi. Lakini bado pamoja na zile dakika 40 za kwangu, lakini pamoja na kuwauliza watu na kufanya tafiti mbalimbali, bado anaona kwamba huku kwenye kampuni bado ni parefu kwetu. Kwa hiyo bado anatuangalisha hapa, anatupa maangalizo kwamba hivi tukienda kwenye kampuni tuna mtaji, kwa nini tusitafute kwanza miradi mbalimbali ambayo hiyo itatupa faida na itakuja sasa baadaye kutupa justification ya sisi kuingia kwenye kampuni. Na kwa kawaida kampuni huwa inaanza kwanza kwa biashara, na kwa nature sasa ya kampuni unakuta biashara zinakuwa ni kubwa kubwa hivi, kwamba kununua Perkins Brailler na kuja kuwauzia wadau wetu, wadau wenyewe ambao bado hawana purchasing power, nguvu ya ununuzi wa hivi vifaa. Hiyo faida tutaipata leo kweli? Anajiuliza Mr. Baraka hapo, hiyo faida tutaipata leo kweli? Kwa hiyo anaona bado, lakini okay, tumeshaanzisha kampuni yetu. Je, tunataka sasa kwenda kutafuta bidhaa, tutafanyaje? Tutauza flashi? Tutauza flashi hizi zikiwa na masomo yetu? Kitu ambacho anaona hapana, kwa sababu makubaliano yetu ni kwamba bado hii huduma itolewe bure. Sasa tutafanyeje? Sasa tutachangia tukisema bwana Mr. Chawala hatuna fedha kwenye kampuni yetu, maana hapa ili kununua Perkins Brailler moja tutakiwa milioni 2. Sasa hapa tuko na 500,000 bwana kwenye kampuni yetu, unaweza ukatoa hapo milioni 1 au milioni 1 na 500,000. Mr. Chawala na kamshahara kake kadogo atasema hapa ni maji ya shingo. Sasa je, tutaweza kweli? Na hapo ndipo Mr. Baraka anaposema think, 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 rethink and let's think big. Anatupa maangalisho hayo. Kwa maoni yake anaona huko kwenye kampuni huko bwana, hebu twendeni baadaye, lakini pia kwa mfumo mwingine. Twendeni baadaye kwa mfumo mwingine. Na hapa maoni yake yanatali na swali moja nimewahi kuuliza siku moja kwamba hivi hatuwezi tukaanza na organization alafu baadaye tukaja kwenda kwenye kampuni baadaye. Mr. Baraka yeye anaona hiyo inawezekana. Yes, Mr. Baraka, lakini pia anasema, lakini nikikusikiliza dokta, mbona kama vile anaona yani japokuwa unatoa elimu nzuri sana juu ya kampuni, lakini kama vile mawazo yako ni kwenye organization. Yeah, always ukisikiliza lazima utaona hilo, kwa sababu huko ndiko nilikoanzia. Ina maana nilikuwa na knowledge pana sana juu ya mambo ya organization. Kwa hiyo unakuta hata mifano mingi mingi hivi utaona nikitoa ya organization, organization, organization. Lakini baada ya kupata elimu tena nzuri juu ya mambo ya company, ndio maana unaona pia ninaweza kutoa elimu nzuri sana juu ya mambo ya company. Na ndio maana nikaja na conclusion kwamba nadhani kama vile company ni organization plus, tuseme ni NGO na zaidi, and more, taasisi na zaidi, kwamba unafanya huduma. Sasa ukisema unafanya huduma, maana yake hapo unaenda kwenye organization alafu plus faida. Kama huduma plus faida, maana yake unakwenda kwenye company. Lakini sasa Mr. Baraka anajiuliza hapa kwamba sasa tukienda kwenye company, hii company itaweza kukihudumia, haiwezi kufa kweli? Maana jue company ni mtu hai. Aliposema mtu hai nikafananisha na kama dude moja kubwa sana kama limbuyu hivi, halafu ghafla likaanguka. Fwa. Kwa sababu aidha ya kukosa matunzo na kwa ajili ya kukosa huduma. Kwa sababu ukisema hiyo itakuwa ni company, maana yake itakuwa inavamiwa vamiwa na watu wengi kweli, mataasisi mbalimbali, serikali itakuwa inataka kodi yake hapa, lakini pia itakuwa inataka ipate na yenyewe gawio kama alivyotoa mfano wa Star Times. Tutaweza kweli hapo? Yes, kwa hiyo Mr. Baraka ametupa maangalizo mengi kweli kweli.
Nashukuru dokta, pia umeclear hoja yangu ya uwanachama. Kumbe hata makampuni ya uwanachama kama ulivyosema Hata huduma za kiroho zina wanachama, ni kweli. Kikawaida kila mahali kuna wanachama. Sema kinachotofautisha kama ulivyosema ni majina. How do you term them? Ndio kilicho cha tofauti hapo. Lakini general term ni members. Hiyo hapo sina doubt. Nimeikubali. Kumbe hata kanisani na sisi ni wanachama. Nilikuwa sijaijua hiyo. Da, I say, kweli kabisa. Elimu ni bahari. Lakini ukifika kanisani ukisema ndugu wanachama, ase wewe kama ulikuwa umevaa joho watakuvua siku hiyo hiyo. Au msikitini unaambia, jamani ndugu wanachama wa chama cha Waislamu, wewe watakutimua. Nilikuwa najaribu kufuatilia hata presentations nyingi za Dr. Mengi akiwa mwenyekiti wa IPP Media Group. Hakuna mahali ametumia neno mwanachama au member. Hakuna. Nimesikiliza sana stori zake. Haya, nimekuja kusikiliza stori za Mo anapokuwa kwenye mikutano yake mbalimbali. Acha ile ya timu ya Simba, nenda kwenye mikutano yake ya uendeshaji wa makampuni yake. Hakuna mahali anatumia neno wanachama. Kidogo nilikuwa namsikiliza kipindi fulani Bakhresa, kuna mahali alisema hakutumia neno wanachama moja kwa moja kwa maana ya members, lakini kuna neno fulani alilitumia ambalo linakaribia na uwiano na members kwenye mkutano wake, wakati anapo address mikutano na anapofunga. Ningeweza kuleta li video moja lakini marefu mno bana. Kwa hiyo nisilete tu, yatoshe tu haya maelezo.
Sasa tuende wapi? Tuende kampuni au ministry, yani kwa maana ya kwamba huduma, au tuende NGO? Great. Ukiwa katika chaneli hii usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.